Nikifata maneno ya Bwana Yesu, wewe uko kwako nyumbani uko na kanzu?
Ah, kanzu hapana sina.
Huna. Lakini Yesu ananiambia kama niko na kanzu mbili nimpatie asiye na nini?
Na kanzu.
Mimi nikifata maneno ya Yesu nikakupatia kanzu, utachukua?
Eh, nitachukua.
Ukachukua hiyo kanzu nilikupatia kupitia maneno ya Yesu, ukavaa hiyo kanzu, jirani watakwambia ndugu yetu amekuwa dini gani?
Amekuwa Muislamu.
Kwa hivyo Biblia inakutaka uwe nani?
Muislamu.
Asante sana. Tunaenda kwa Haruni.
Alafu kuna swali lingine niko nayo.
Kumbe swali imeibuka, lete.
Na mbona nasikianga hiyo kanisa ina mtoangi sadaka vitu kama hiyo.
Nani sisi?
Eh, mnatoanga sadaka kweli?
Asante sana. Qur'ani baba 9:60 Qur'ani. Sikiza, sisi tunatoa sadaka ama hatutoi? 9:60 baba. Sina baba. Umeelewa?
Ndio.
Haya, sasa tunaenda kwa sadaka, sawa? Haya, soma ustadhi.
Inasema sadaka hupewa watu hawa
Imeanza na sadaka. Tena tunaambiwa inapewa watu gani? Watu hawa.
mafakiri na maskini.
Sadaka sisi tunatoa na tunaamrishwa na Qur'ani yetu tuwapatie sadaka mafakiri na maskini. Sawa ndugu yangu?
Aha.
Nyinyi mnapatia watu gani?
Si pasta. Pasta huwa ndio sadaka.
Mnapatianga pasta?
Eh.
Mnapatianga pasta?
Si ndio?
Ai. Yesu alikaa duniani miaka 33, sawa?
Eh.
Alikuwa akihubiri Injili, hakuwa anahubiri?
Alikuwa anahubiri.
Alichukua sadaka kwa nani?
Eh, sadaka hakuchukua.
Sasa kama tunamfuata Yesu na Yesu hakuchukua sadaka, kwa nini pasta achukue sadaka?
Juu sana anasema anafanya kazi ya Mungu.
Oh, yeye anafanya kazi ya Mungu. Kwani Yesu hakuwa anafanya kazi ya Mungu?
Alikuwa anafanya.
Kama Yesu alikuwa anafanya kazi ya Mungu na hakuchukua sadaka, huyu pasta ambaye anafanya kazi ya Mungu anafata mila ya nani?
Eh, hiyo mila sioni kama ni ya nani juu kama Yesu alikuwa anachukua sadaka. Hiyo sasa hiyo nayo imenichanganya kiasi.
Kwa hivyo Yesu hakuchukua sadaka na pasta hafai kuchukua sadaka, sawa?
Eh.
Asante sana. Kitabu cha Luka 18:18.
Ehe. Luka 18:18 inasema hivi, inafaa kupewa watu hawa 18:18.
Sadaka Yesu anatuambia tumpatie sadaka nani, sawa?
Haya, inasema hivi mwalimu wangu, inasema tena mtu mkubwa mmoja alimuuliza akisema, Mwalimu mwema, nifanye nini ili nipate kurithi uzima wa milele?
Ndio. Ndio.
Yesu akamwambia, mbona niita mwema? Hakuna aliye mwema ila mmoja, naye ndiye Mungu. Wazijua amri: usizini, usiue, usiibe, ushuhudie uongo, waheshimu baba na mama yako. Akasema, haya yote nimeyashika tangu utotoni mwangu. Yesu aliposikia haya, alimwambia, umepungukiwa na neno moja tu bado. Viuze ulivyo navyo vyote ukagawie masikini.
Unasikia Yesu anamwambia tajiri, ukaviuze ulivyo navyo vyote na ukawagawie watu gani?
Maskini. Usaidie.
Mbona Yesu hakuambia mpelekee mchungaji? Mbona Yesu hakusema uniletee?
Eh, sasa hapo sijui.
Kwa hivyo Yesu anatuamrisha tumpatie sadaka nani?
Maskini.
Na Qur'ani inatuambia tumpatie sadaka nani?
Maskini.
Lakini mchungaji kanisani anakuambia uniletee.
Uniletee.
Kwa hivyo umetoa sadaka sana.
Ama hiyo sadaka wanatoa hiyo, tunapea basta ni kama anaenda kusaidia maskini labda sijui, lakini
Yesu hakutuambia tumpatie pasta, wala Yesu hakutuambia atumpatie yeye. Yesu alituambia tumpatie watu gani?
Maskini.
Maskini, maskini si unawajua kijiji maskini wako wengi?
Eh. Lakini unajua kuna basta.
Ama kwenu nyumbani hakuna maskini?
Kuna basta huwa wanasaidianga maskini.
Hebu tupatie andiko moja mapasta wanasaidianga maskini kwa Biblia.
Eh. Hiyo si Biblia, hiyo naona.
Oh, kumbe ni pesa wanachukua bure.
Eh. Eh, hiyo naona.
Kumbe ni pesa kuna pesa wanachukua bure.
Lakini kwa Biblia.
Haiko kwa Biblia. Tufate Biblia ama tufate pasta?
Biblia ni ya muhimu.
Tufate Biblia ama tufate maneno ya pasta?
Eh, ya Biblia ni ya muhimu sana.
Kwa hivyo tukifata maneno ya Biblia, sadaka ni ya watu gani?
Sadaka inafaa isaidie maskini.
Kwani mchungaji ni maskini?
Eh?
Mchungaji ni maskini?
Hapana, si maskini.
Sasa kama si maskini, kwa nini umpatie sadaka? Kwa hivyo kuanzia leo tukifata maneno ya Yesu tunafaa kupatia sadaka maskini.
Maskini.
Kwa hivyo Yesu, Qur'ani imetuambia kabla baada ya Yesu sadaka tupatie maskini, na Yesu anatuambia tupatie sadaka maskini. Kwa hivyo Yesu unamwona yeye ni Muislamu na anakuambia uvae kanzu.
Ni kama
Ni kama Muislamu eh? Sio kama ni Muislamu.
lakini unajua sasa hiyo ni kitu ni kama haitaisha kuona hiyo sadaka, kutoa sadaka. Hiyo nayo haisi ikaisha.
Kwa hivyo haiwezi isha.
Haiwezi ikaisha kwa hii dunia.
Huyu
Itakuwa hadi mwisho, itakuwa
Itaendelea tu.
sasa
Itaendelea tu.
itaendelea.
huyu ndugu yangu alikuwa huko kanisani na alikuwa aliokota sana sadaka, lakini baadaye akasema hapana, wacha nisilimu, wacha nimpatie maiki atuambie kama sadaka itaisha ama itaendelea. Karibu sana ustadhi.
Ndugu yetu anachekesha sana.
Anachekesha sana. Salamu salamu. Wewe njoo hapo wewe. Naona njoo uulize swali. Leo ni wewe. Haya. Rafiki zangu.
Wasituona.
Sasa wewe bado sijamalizana na wewe.
Eh.
Sijamalizana. Sasa unaenda tu hivi hivi hata bila kuniaga.
Agara.
Niaga. Sasa wewe sasa wewe dini gani?
Mimi ni MSDA.
Wewe ni MSDA, wewe ni mtu Sabato. Oh, unaendaga Jumamosi eh?
Naendanga Jumamosi.
Oh.
Kama jana.
Kwa hivyo dini yako inaitwaje?
Dini yangu. Si I'm a Christian.
Alafu inaitwaje? Hiyo yenyu. Unajua wewe ni Mkristo, dini yenu inaitwaje?
Dini yetu.
Seven
Seventh Day Adventist Church.
kwa Kiswahili.
Siku ya Sabato.
Siku ya Sabato.
Haya, 2:8 Kutoka.
Mambo ni ya Kutoka, shika.
2:8.
Angalia baba. 2:8.
Kutoka.
Mambo ni ya Kutoka inasema. Haya, angalia.
Amesema yeye ni Seventh Day Adventist, yani Sabato.
Haya. 2:8. Haya, sikiza wewe Msabato. 2:8 Kutoka. Si ndio hivyo? 2:8 Kutoka. Binti Farao akamwambia 28.
28. Pole, kompyuta imeingia virus kidogo.
Inasema hivi, ikumbuke siku ya Sabato.
Tunaambiwa tukumbuke siku gani?
Ya Sabato
Kwa hivyo Sabato ni sio nini?
ni siku. Sabato ni siku.
Sio dini.
Sio dini. Sio dini.
Umenielewa? Kumbe unaambiwa ukumbuke siku ya nini?
Ya Sabato
Na kumbe tumeona Sabato ni nini?
ni dini, ni siku. Sabato ni siku.
Ni siku, sio nini?
Sio dini.
Kwa hivyo wewe huna nini?
Sina dini.
Una dini.
Tafuta dini.
Tafuta dini.
Tafute dini.
Tafuta dini, bado hujapata dini.
Sabato ni siku, si dini.
Si ndivyo nasema? Ama nimekosea?
Oh.
Rudie tena, unajua watu hawakusikia. Najua hii inaonekana leo iko na kelele mingi leo.
Kuna kelele mingi.
Hebu rudia tena 28 Kutoka.
Inasema hivi, ikumbuke siku ya Sabato uitakase.
Tulia. Tunaambiwa tukumbuke siku ya nini?
Ya Sabato.
Kwa hivyo Sabato ni nini?
Sabato ni siku.
Na wewe umesema wewe ni msaba?
Ni msabato.
Na Sabato tumeambiwa ni nini?
Ni siku.
Ni siku.
Ambaye sio ni siku sio nini?
Sio dini.
Kwa hivyo kuanzia sasa hata saa hii huna nini?
Sina dini.
Kwa sababu ni siku. Wewe unaabudu siku.
Lakini najua ina depend na roho yako, unaona? Ina depend na roho yako. Kama unaamini Mungu unamwamini. Haijalishi unaenda kanisa gani, sijui nini. Kama hiyo.
Okay, asante sana.
Unaona? Kama umeamini Mungu umemwamini.
Nafikiri mimi Wewe unaamini Mungu?
Naamini Mungu.
Okay, asante sana. Mimi namfuata Muhammad, lakini naamini manabii wote waliotumwa na Mungu. Manabii wote mimi nawaamini wote, Nuhu, Ibrahimu, kuja kwa Ismaili, Isaka, Yakub, kuja kwa Daudi, Suleimani, kuja kwa Yesu, kuja kwa Muhammad. Sisi tunaamini, mimi naamini manabii wote. Na hiyo ndio desturi yetu sisi Waislamu. Wewe unamwamini nani katika manabii?
Manabii.
Unamfuata nani?
Nabii.
Wewe unamfuata Yesu ama unamfuata Muhammad?
Mimi namfuata Yesu.
Unamfuata Yesu. Mimi na Muhammad alikuwa ni Muislamu na alikuwa anaenda msikitini 17:1. Muhammad alikuwa anaenda msikitini, ndio namfuata. Hebu tuangalie mambo yake 17:1.
17:1 inasema. Haya, angalia hapa. 17:1. Angalia babu. Pole sana.
17:1 Qur'ani inasema utukufu ni wake yeye ambaye aliyempeleka mja wake usiku mmoja tu kutoka msikiti mtukufu wa Maka mpaka msikiti wa mbali Baitul Muqaddis.
Qurani inatuambia Muhammad alikuwa anaenda msikiti wa Maka. Unanisikia sasa?
Ndio.
Kwa hivyo na wale wanaenda msikitini si ni watu gani, wa dini gani?
Waislamu.
Kwa hivyo sisi tunafuata Muhammad na alikuwa anaenda msikitini na sisi tunaenda wapi?
Msikitini.
Na wao wanamfuata Yesu, sio? Yesu alikuwa wa dini gani?
Hapo sasa ndio sijui.
Hapo ndio hujui.
Unajua mimi si somangi Biblia sana.
Usomagi Biblia sana. Lakini unaielewa elewa, unaifahamu.
Kiasi kiasi.
Okay, hii ni ya Kiswahili. Nafikiri Yesu changanya wewe. Hii ni Biblia ya Kiswahili. This King James Version 1952. Ya 1952. Ile za kwanza zilitengenezwa kutoka kwa English version ikaletwa kwa Kiswahili version. Hii ndio za kwanza kuingia hapa Kenya. Naomba usome Luka 4:16.
Angalia, hii ni kitabu cha Luka Mtakatifu 4:16 inasema, akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Tunapata hapa Yesu alikuwa amelelewa kule Nazareti. Na kila siku ya Sabato alikuwa anaingia nyumba inaitwaje?
Synagogue.
Synagogue.
Hebu ameona? Umeona?
Siona vizuri. Hebu rudia, rudia, hebu rudia.
Hujaona vizuri? Hebu angalia, rudia tena. Na uangalie.
Hapo juu kwanza Yesu akarudi kwa nguvu za Roho. Akaenda Nazareti.
Hebu anzia 14.
Yesu akarudi kwa nguvu za Roho, akaenda Galilaya, habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando.
Naam.
Naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao, akitukuzwa na watu wote.
Endelea.
Akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Kumbe huyu Yesu alikuwa kila siku ya ibada ambaye ni siku ya Sabato anaonekana katika nyumba inaitwaje?
Synagogue.
Sinagogi ni lugha ya kule Israeli. Wewe unajua ni nini?
Hapana, sijui.
Sasa katika Biblia wameandika nyuma maneno, ukiona neno ni nzito unaingia hapo nyuma, angalia maelezo ya maneno, yani kamusi.
Maelezo ya maneno.
Hebu soma mwenyewe imeandikwaje sinagogi ni nini?
Msikiti wa Wayahudi.
Hapana, umekosea bwana.
Wewe ni kibanda ya mboga.
Oh, synagogue.
Si.
Si msikiti wa Wayahudi.
Imesema ni msikiti ya watu gani?
Wayahudi.
Kumbe Wayahudi walijenga nini?
Msikiti.
Alipokuja Yesu akaingia wapi?
Msikitini.
Na mwenzake Muhammad alipokuja nyuma yake, naye akakuja akaenda wapi?
Msikitini bado.
Na sisi wafuasi wa Muhammad, na sisi tukafuata hawa manabii wawili, tukakuwa tunaenda wapi?
Msikitini.
Na wewe unaendaga wapi? Tunaongea. Wewe unaendaga wapi?
Mimi naendanga kanisa.
Yesu ameshai kanyanga huko?
Hapana. Labda sida.
Sasa wanafanya nini huko? Kama Yesu hajakanyanga.
Si unajua sijajua bado.
Hujajua bado, lakini leo umejua.
Lakini leo ndio nimejua sasa.
Leo umejua eh? Sasa kuna zawadi nyingine 3:11 Luka.
3:11 mambo ni ya Luka inasema. Angalia vizuri. Hii ndio zawadi unaenda nyumbani. 3:11. Haya ndio hii mambo ya Luka. Utaenda naye nyumbani ukabarikiwe huko nyumbani. Inasema hivi, akawajibu akiwaambia, mwenye kanzu mbili, hii ni kanzu si kanzu. Kanzu mbili na ampe asiye na kanzu.
Biblia inaniambia mtu ambaye ako na kanzu mbili ampatie ule hana nini?
Hana kanzu.
Wewe katika maisha yako yote umeshaivaa hiyo?
Hapana, sijaivaa.
Na ninaambiwa nikupatie ngapi?
Kamoja.
Moja.
Nikupatia moja, utafanana na nani?
Kama Yesu.
Na watu gani wengine?
Watu gani wengine wanavaa kanzu?
Si ni Waislamu.
Waislamu. Kuna picha mnaona kule kanisani ya Yesu, si ndio? Unaona Yesu amevaa aje?
Anavaanga kanzu.
Anavaa kanzu. Na Mariamu ile picha mnaonyesha kwa Ten Commandments, hizi picha za Ten Commandments, picha ya Yesu, Mariamu unaona amevaa aje?
Hey, Mariamu nayo sijui.
Hujai muona? Asante sana. Haya, tuache huyu ambaye hujaona, lakini Yesu ameshamuona, anavaa nini?
Anavanga kanzu.
Na sisi tunavaa nini?
Kanzu.
Na Biblia inasema nikupatie kama nina kanzu mbili nikupatie ngapi?
Moja.
Nikupatia moja utafanana na nani?
Yesu.
Ukifanana na Yesu unakuwa nani?
Muislamu.
Muislamu.
Saa ngapi?
Sahi.
Sahi.
Uko tayari kuwa Muislamu?
Niko tayari.
Kabisa.
Allahu akbar.
Umelazimishwa na mtu?
Ah, sijalazimishwa.
Ni wewe kwa roho yako?
Ndio.
Kabisa.
Ndio.
Ah, asante sana. Sasa katika Uislamu ndio hivyo hivyo tu sasa, ndio hivyo tu tunamaliza hivyo hivyo hivyo. Sasa katika Uislamu naomba unisikize, niangalie. Katika Uislamu kwanza Korani inasemaje? Korani 2:256.
Hakuna.
Ehe.
Angalia 256.
Inasemaje?
Hakuna kumlazimisha mtu.
Msomee mpaka aone kabisa.
Hakuna kulazimishwa mtu kuingia katika dini.
Uislamu haulazimishi mtu yoyote kuingia katika dini.
Uongovu umekwisha pambanuka na upotovu.
Unaona sasa, Uislamu unakuwaga hivyo. Haulazimishi mtu. Hata sisi wakati tuliingia hivyo, hatukuna mtu alitulazimisha. Kama vile wewe umeingia. Sasa kuna maneno machache ambayo utasema ndio sasa uwe Muislamu. Uko tayari?
Ndio, niko tayari.
Basi fanya kidole namna hii. Sema ashhadu.
Ashhadu Allah ilaha ila Lahu.
Allah ilaha illa lahu. Sema na wa ashhadu
Wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
anna Muhammadan Rasulullah. Sema nakiri kwa moyo. Sema nakiri kwa moyo.
Nakiri kwa moyo.
Na utamka kwa ulimi wangu.
Na utamke kwa ulimi wangu.
Ya kwamba.
Ya kwamba.
Hapana Mola.
Hapana Mola.
Apasaye.
Apasaye.
Kuabudiwa.
Kuabudiwa.
Kwa haki.
Kwa haki.
Ila Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Ila Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Na hakika ya Muhammad.
Na hakika ya Muhammad Ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Muhammad si mwana wa Mungu.
Muhammad si mwana wa Mungu.
Wala si Mungu.
Wala si Mungu.
Bali ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Bali ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Na Yesu mwana wa Mariamu.
Na Yesu mwana wa Mariamu Ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Nimekiri na nimeamini.
Nimekiri na nimeamini.
Kwa haya maneno machache umeshakuwa Muislamu. Unaona ndugu yangu? Sasa katika Uislamu kuna majina mazuri mazuri. Kama mimi naitwa Hassan, huyu anaitwa Ali, huyu anaitwa Isa, huyu anaitwa, huyu sasa ndio anaitwa Yesu. Sasa Isa, huyu anaitwa Isa. Isa ni jina la Yesu. Huyu sasa ndio Yesu, Isa. Ukisikia Isa ni Yesu. Huyu anaitwa Salim na kuna wengine wengi, wako wengi hapa. Kuna Abdallah, kuna Omar, kuna majina ya kila aina. Sasa ni jina gani ungetaka?
Abdi.
Abdi. Mashallah.
Sana.
Abdi lazima tuongeze kitu. Abdullahi lazima iwe Abdullahi ama Abdushakur ama Abdi. Unasikia? Unasikia sasa?
Ndio.
Abdi ni mja. Sasa unaongeza hiyo jina. Imekuja Abdullahi ama Abubakar namna hii.
Abdullahi.
Abdullahi. Asante sana.
Unaishi sehemu gani?
Unaishi wapi?
Naishi hapa tu juu.
Hapa juu, kwa karibu na Jenga hapa.
Pande hiyo.
Nani mtu wa Jenga? Mimi naitwa kwa majina najitambulisha, naitwa Hassan. Mimi naitwa Hassan Kariuki. Na mimi ni Muislamu kama manabii wote vile walikuwa Waislamu. Kuanzia Adam kupitia kwa Nuhu, kupitia kwa Ibrahimu, kupitia kwa Suleimani, Daudi na mpaka kwa Muhammad. Ehe, na wewe?
Mimi naitwa Brother Raphael.
Unaitwa Raphael? Yeah. Okay, asante sana. Wewe ni Muislamu Kristo?
Mimi ni Mkristo.
Swali la leo nataka kuuliza sisi Waislamu tuulize tukujibu ni swali gani?
Kuuliza hivi. Vile mmesema Yesu alikuwa anaenda msikitini.
Yes.
Alienda siku gani? Na mmeisoma mkasema Yesu ni Muislamu. Kwa nini mnaenda Friday nyinyi? Kama Yesu alikuwa Muislamu.
Kwanza ameuliza swali Yesu alikuwa naenda siku gani? Ama sivyo umeuliza? Yesu anasema hivi 18:18:1 Luka. Si ati Yesu
18:18 mambo ya Luka inasema. Haya, usikize vizuri eh. Akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala msikate tamaa.
kumbe Kumbe Yesu anasema unafaa kumuomba Mungu siku Kwa hivyo yeye alikuwa anaendaga siku Haya, Korani inasemaje?
zote. zote.
24, ngoja kidogo nimalize. Namaliza kwanza. Ngoja siendi mbio, sina kujibu.
Ndio unajibiwa.
Sinajibu kwanza swali. Sijamaliza.
Muisome hiyo 4:16 yenye mmesoma saa hii, acha
Mimi najua unaivisha siku ya Sabato na haivi.
Ngoja kidogo. Haya, msomee hiyo, msomee hiyo. Msomee siku, msomee ile anataka. Mwache Ali. Mwache tu.
Na haivi hiyo siku.
Mwache Ali. Mwache.
4:16 mambo ya Luka inasema.
Nasemaje?
Kitabu cha Luka Kumbe wewe unaendanga Sabato. Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Mmeambiwa kwa nini nyinyi muenda Friday?
Kwa nini tunaenda Friday? Kwa sababu Wayahudi ndio walikuwa wamepewa siku ya Sabato. Mayahudi, ngoja kidogo, taratibu kidogo. Si nataka kujibiwa swali. Wana wa Israeli ndio walikuwa wamepewa siku ya Sabato. Na ndio naona Yesu akaenda siku ya Sabato kwa sababu walipewa siku ya Sabato.
Ilikuwa kawaida yake kuingia msikitini siku ya gani?
Kwa hivyo kama alikuwa anaingia msikitini, hebu mpatie dini. Kama Yesu alikuwa anaenda siku ya Sabato msikitini, mpatie dini.
Hiyo msikiti alikuwa anaenda ni
Hata iko Palestine mpaka saa, ngoja kidogo, ngoja kidogo. Naenda taratibu tu. Ile msikiti Yesu alikuwa anaenda mpaka saa hii iko Yerusalemu, inaitwa Masjid Aqsa kule Yerusalemu, iko mpaka saa hii. Na ndio hiyo msikiti ina historia kubwa sana. Ujue hiyo msikiti ilikuwa imebomolewa, ikabomolewa tena Mfalme Titus 70 AD ambaye alikuwa ni Mrumi, alikuja akazingira Yerusalemu miezi 3, akabomoa, aliua watu wengi sana katika pale katika Yerusalemu Wayahudi. Alafu ile msikiti akauchoma moto. Unakumbuka? Alafu alipokuja Nabii Suleimani akaurudisha tena. Unaona sasa? Kwa hivyo ni historia ndefu. Kwa hivyo msikiti huko mpaka wa leo. Si kitu ati hakuna, ni kitu iko. Sasa
Tuagiria kwamba inapasa muende siku ya Sabato katika msikiti.
Sabato iliondolewa.
Itaondolewa bado, maana hiyo ni kawaida ya kuingia msikitini.
Sabato iliondolewa kwa sababu wana wa Israeli hawakuheshimu Sabato, ndio ikaondolewa. Naona katika siku ya Sabato watu walikuwa hawafanyi kazi kabisa, si ni kweli?
Hawafanyi.
Haya
Lakini ngoja kidogo wali. Kwa hivyo kama wako wanafanya kazi, wakati Yesu alipokuja, alifanya kazi siku ya Sabato hakufanya?
Alifanya.
Kwa nini alifanya siku ya Sabato na Sabato ilikuwa basi mtu asifanye kazi? Kwa nini afanye kazi?
Yeye alifanya kazi njema.
Kwani wale wengine hawakufanya, wanafanya kazi njema?
Walikuwa wanataka kufanya kazi njema hiyo siku, waliheshimu hiyo siku.
Walikuwa wale wengine, ngoja kidogo. Wale wengine walikuwa wanafanya kazi mbovu.
Yeye alifanya ndio maana waliona hawezi fanya hiyo siku.
Kazi gani? Ngoja kidogo. Hawa wengine walikuwa wanafanya kazi gani?
Yeye alifanya kazi njema hiyo siku
Lakini Mungu anasema usifanye kazi siku ya nini?
ya Sabato.
Hakuja naye Yesu akamuja Sabato kwa sababu imeambiwa, akasema baba yangu anafanya kazi, hata mimi leo nafanya kazi. Kwa sababu Mungu anafanya kazi siku zote. Mungu hapumziki wala halali. Mungu akilala hii dunia itaenda namna gani? Dunia itaharibika. Ati Mungu alale apate usingizi?
Achoke.
Hapana, Mungu haiwezekani.
Lakini tuelewane ya kwamba siku inafaa uende katika msikiti ni siku ya Sabato. Maana tufuate kama unataka tuwafuate, tuingie katika hiyo siku.
Siku zote. Mjomba, tumeshasoma. Unafaa kwenda msikitini siku zote. Na ndio Yesu akasema inafaa kumuomba Mungu siku zote.
Ni kawaida. Ni kawaida yake
Ongea na maiki. Wacha kuongea bila maiki. Ongea na maiki. Yesu akasema inafaa kumuomba Mungu siku siku ngapi?
ya Sabato.
zote.
Siku zote tunamuomba
Si Yesu ndio amesema. Kwa hivyo kama unataka kumuomba siku zote, unaenda siku moja peke yake?
kwa msikiti. Uliona ameenda siku gani? Si ni siku moja, hajaenda siku zote. Yeye anafanya kazi.
Jameni, jameni. 5:17.
Kidogo kidogo jamani, kidogo jamani, kidogo.
Ngoja kidogo. Taratibu. Umesema siku, ngoja kidogo. Umesema Sabato ni siku gani?
Jumamosi.
Jumamosi. Okay, asante sana. Haya, shika hii. Jameni. Jameni, hii na usitoroke, shika hii kitabu.
Mimi siwezi toroka.
Shika hii kitabu.
Haya.
Naomba unitolee hapa kwa hii kitabu, Sabato ni Jumamosi. Basi kazi kwisha.
Yaani tukianza hata mtoto
Biblia nyingine kaa nayo.
Na
kwanza, hata huyu mtoto mdogo
Maelezo hatutaki,
nimekwambia ongea na maiki, nimekwambia hivi, usiongee bila maiki. Sasa ukiongea bila maiki na nini? Si ufanye taratibu.
fanya research, patie sisi.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja kidogo. Wewe sikiza. Sabato si umesema ni siku gani?
Ni Jumamosi hiyo siku.
Haya, tolee hapa, tolee hapa, tolee watu.
Haya, toa kwa Biblia. Nani ana swali lingine?
Tumesoma hapa hiyo siku. Tumesoma Yesu alikuwa anaenda kwa msikiti siku ya Juma.
Ngoja kidogo. Toa Sabato ni Jumamosi.
Ninakuuliza kuna siku ya Juma imetajwa, alikuwa anaenda katika msikiti. Ndio tuagirie.
Ngoja ndugu yangu, ndio tuelewane vizuri. Umeambia hii watu wote wako hapa wanakusikiza.
Nimewaambia ya kwamba ukianza kuhesabu masiku ya wiki, ya kwanza ni Jumapili,
Sabato ni siku gani? Sikwambii usihesabu, kwa sababu kuhesabu, ngoja kidogo.
siku ya pili ni Jumatatu.
Ongea na mic. Niitishe mic wakati unaongea.
Oh.
Haya, hebu ongea vile unaongea.
Haya, ongea.
Sasa siku ya Jumapili ni siku ya kwanza.
Jumapili.
Yes.
Mwache Ali. Ali mwache. Mwache.
Siku ya pili ni Monday. Tuesday ya tatu. Ukihesabu ukiendelea upate Sabato ni lini?
Sabato ni siku gani?
Jumamosi.
Ah, toa kwa Biblia.
Haya, toa kwa Biblia.
Hii vile wameandika hapa eti ameenda katika Galilaya siku ya Sabato. Ukisoma ingine nasema ni siku, yani wakati Yesu alitokea wanafunzi wake. Unaona? Aliwatokea, aliamka siku ya Jumapili, hiyo ndio siku ya kwanza ya
Ndugu yangu, maelezo tumesikiza kutoka kwako.
Unaona?
Maelezo tumesikia.
Ali, Ali,
Kama ilikuwa kama
Imeandikwa kwa
Ali,
Yesu
Biblia
Ali, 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 ngoja ngoja gani?
aliamuka siku ya juma. Kwa nini mnaweka vichwa chini?
Kwa nini tunaweka vichwa chini?
hivi.
Haya, unataka nikujibu na kitabu gani?
Kitabu gani kwa Biblia, kwa Qur'ani na gani?
Unataka kitabu gani nikujibu naye?
Nataka jibu kutoka wapi?
Si ni mimi nauliza kwa nini mnaweka vichwa chini?
Haya, sawa sawa, haya sawa.
Oh, wewe hujui.
Haya, okay.
Mimi sijui.
Hujui eh? Okay.
Sasa nafaa mnie.
Bora usipinge.
Haya, sawa.
Bora usipinge. Haya, bora usipinge.
Lakini Sabato tunataka ni
Haya, 56 56 Ali.
Hata wewe
kesho, tunataka
Ali, Ali 51 56.
unajua hii.
51 Qur'ani
51 56 Quran.
51 56 Qur'ani nasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, sikuwaumba majini na watu ila wapate kuniabudu.
Kwanza Mungu anatuambia ndani ya Korani hakuwaumba majini na watu, ametangulia na majini na watu, ila tu wao wanamwabudu Mungu, kwa sababu majini walikuwa wameumbwa miaka 2000 kabla wanadamu hawajakanyanga hii dunia. Kwa hivyo waliumbwa mbele yetu. Sasa tunamwabudu vipi Mungu kama amesema Mungu tumwabudu? 22 77 Korani.
77 inasema 22. Angalia huku baba, tunakupatia evidence, hatutafuti tafuti kando kando. Inasema hivi: enyi mlioamini, salini, rukuuni
Angalia taratibu tu, amesema rukuuni. Kurukuu ni hivi. Kurukuu ni kufanya namna hii. Ukiona mtu anafanya namna hii, hilo ndio inaitwa kurukuu. Ehe.
na sujuduni.
Sujuduni ni hivi. Kama hujui kusujudu, kusujudu ni namna hii. Kuweka uso wako chini kabisa. Hiyo ndio kusujudu.
Muabuduni Mola wenu.
Hivyo ndivyo kusujudu.
Tunaambia ndio tuabudu Mola wetu. Muabuduni Mola wenu na fanyeni mema ili mpate kufaulu.
Unaona sasa? Kwa hivyo kusujudu ndio hiyo kuweka uso chini. Ehe.
Oh, ndio kuweka kichwa chini.
Eh. Na wewe na nyinyi kwenyu mnaabuduaje?
Sisi nitaweza piga goti niinue mikono juu.
Upige goti uinue mikono juu. Imeandikwa verse gani?
Iko wapi kwa Biblia? Pige magoti, inue mkono.
Mimi wakati naabudu Mungu nimewaeleza.
Ah, ndio nakuuliza hivi. Mimi angalia my friend, mimi nimekutolea ushahidi, nimekutolea kwa kitabu, nikafanya kwa practically, eh? Si hata leo tusaidie.
Hii ni mifano.
Ah, sio tusaidie.
Hii ni mifano tu.
Basi tusaidie basi hiyo andiko.
Hiyo ni mifano tu ya kuweka vichwa chini.
Eh, sasa wewe
Ukitaka eti ukisema eti unaweka kichwa chini, hiyo hiyo Qurani ninajua mnajua hata ile kafasi kanawaambia hata mwezi unasujudu.
ndugu yangu, nimeona wewe, ngoja ngoja kidogo.
Hata
Mambo ya miezi
Hatujakuuliza hivyo.
kila
Ngoja kidogo. Unajua wewe, nisikize, ngoja kidogo.
sasa inaweka miti, hata miti inasujudu.
Wewe taratibu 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 taratibu. Hebu wewe 22 22 22
Inaweka miti chini.
9.
19 ama 18 22 18 22 18 22 ndio huko tunaenda huko.
Biblia inakwambia nianzie 18. Itakuwa mbali. Angalia hapa, Biblia inakwambia umsujudie Mungu. Ina maana wewe si mfasi wa Biblia. Inasema hivi: nami Yohana ndimi niliyesikia na kuyaona mambo hayo, na hapo nilipoyasikia na kuyaona, nalianguka ili nisujudu mbele ya miguu ya malaika yule mwenye kunionyesha hayo. Naye akaniambia, angalia, usifanye hivi. Mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako manabii na wa wale washikao maneno ya kitabu hiki.
Tulia kwanza. Wewe unashika maneno ya kitabu hiki hiki.
Biblia.
Sio hii.
Ah, hiyo wachana naye. Hiyo wachana naye.
Unaamrishwa hata hujafanya.
Kitabu gani?
Biblia.
Haya, endelea.
Na wa wale washikao maneno ya kitabu hiki msujudie Mungu.
Wafanyaje? Wamsujudie nani?
Mungu.
Wamsujudie nani?
Mungu.
Na mimi nilikuwa
Wanafanyanga
Ngoja kidogo. Ngoja na nimekwambia usiongee bila mic.
ai, ni hatia kuongea bila
Usiongee bila mic. Wewe mwenyewe unajua maana ya kusujudu? Ni kufanya nini kwa maandiko?
Ngoja, acha niwafanyie hapa experiment.
Haya. Haya.
fanya.
Haya, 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 ondokeni, wacheni hapa.
Eti utachafuka na nani?
Weka, atachafuka.
Kusujudu.
Ni hivyo. Ndio hiyo.
Ndio hivyo.
Ndio hivyo.
Ndio hivyo.
Kitu chini sio
Okay.
Haya, haya. Nyakati wa pili, nyakati wa pili,
Umefanya vizuri. Kumbe wewe ni muongo na Biblia ni mkweli.
nyakati wa pili 7:3.
Hey, 7:3.
The Book of Chronicles 7 verse 3.
7. Angalia hapa.
Haya, angalia sasa.
Wewe ni muongo, Biblia ni mkweli. Nyakati wa pili 7:3. Ati unalala kitumbo tumbo.
kusujudu.
Ati
Unajua kusujudu? Na kuuliza unajua kusujudu ni flat mpaka hii ifike chini.
Soma, soma Ali, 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 endelea. Ali, Ali, nisikize mimi Ali. Tuendelee, tuendelee. Wachana huyu, endelea.
Huyu anagusa hapa.
Soma Ali.
kumbe huko kanisani mnafanya
Soma Ali, soma Ali.
Wakristo.
Ali soma.
Inasema hivi. Wakristo wanakucheka.
Ali soma.
Ai. Inasema hivi. Wakatazama wana wa Israeli wote uliposhuka ule moto, utukufu wa Bwana. Usiangalie mdomo yangu, angalia Biblia.
Ninaiona.
Inasema hivi. Wakatazama wana wa Israeli wote.
Nataka usikize, uende taratibu tu.
Angalia. Wakatazama wana wa Israeli wote uliposhuka ule moto, utukufu wa Bwana ulipokuwepo juu ya nyumba, wakasujudu kifulifuli hata nchi sakafuni, wakaabudu Mungu,
Ulikuwa?
Hii ndio kifulifuli, si kulala hivi ndio kifulifuli.
wakamshukuru.
Wewe soma wapi?
Hii ndio kifuli kutengeneza kifuli ni hivi.
Ukisujudu ni chini.
Haya.
Ah, ah.
Hapa mpaka hapa.
Ah, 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 ah.
Ngoja. Tunaenda kwa Musa baba.
Ngoja, ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Jamaa
Hebu leta nini hapa? Hebu leta nini ya Kiswahili Kizungu hapa? Leta Biblia ya Kizungu, ataelewa vizuri.
leta Biblia ya Kizungu baba.
Ndio aelewe vizuri. Unajua sasa tumemsomea Kiswahili na naona haelewi.
Kiswahili ni ngumu. Kesho tunaleta ya Kikisii.
Na haya.
Kesho tunakuletea ya kwako nyumbani.
Soma hapo hiyo 7:3, soma wa Kizungu.
7:3 Nyakati. Na hii Nyakati inaitwaje kwa Kizungu?
Chronicles.
Chronicles.
First Chronicle. Second Chronicle, second, second.
Second Chronicle 7 ndio verse 5, verse 3.
Ndio hiyo, enda.
7
Verse 3.
Ndio hii 7. Oh.
7 verse 3. Maandiko yake ni kidogo.
7 verse 3 kidogo sana.
7 verse 3.
Haya, ngoja kidogo baba, sinaharakisha.
Si ni hapa 7. 7 iko nyuma. 7 ni hapa.
Verse 3 inasema hivi.
Inasemaje?
And when all the children of Israel saw how the fire come down and the glory of the Lord upon the house, they bowed themselves with the face to the ground upon the pavement and worship their God.
So they fall down on their faces, faces
Fall down,
Wewe unaweka hii.
to faces to.
faces to where?
Wewe unaweka hapa.
Ati ni flat.
Sasa wewe kama hujaelewa hiyo, naona Kizungu inakulemea, Kiswahili inakulemea, kwa hivyo tuachie hapo.
Tunaenda kwa
Watu wa umeshaona mchungaji wako analala na tumbo.
Nimekuambia tusujudu vichwa chini.
Haya. Hiyo ni maajabu hiyo.
Maana nyinyi mnajitafuta kuweka hivi, maana sisi
Haya. Habari yako?
Mzuri.
hatuwekangi hiyo. Hatuwezi weka hiyo.
Unaitwaje rafiki yangu?
Mimi naitwa Bernard Kioko Mbulo.
Bernard Kioko.
Yes.
Asante sana. Ni swali gani ungetaka kutuuliza sisi Waislamu tuweze kujibu? Unajua maswali mtuulizagi. Tuulize. Wewe tulia, tulia, tulieni, tulieni, tulieni. Wewe tulia, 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 tulia.
leo ni moto sana.
Kati ya Uislamu mimi ni Mkristo na babangu ni Muislamu.
Babako ni Muislamu.
Babangu ni Muislamu.
Ubarikiwe sana.
Na uliza hivi juu mimi sijawahi
Kumuuliza kitu.
kumuuliza sana kati ya dini yake. Unajua dini ni chaguo lako.
Ni kweli?
Nauliza hivi, sisi kati ya familia yake sisi ni Wakristo, tunaendanga kwa kanisa la Kristo, yeye anaendanga Uislamu. So nauliza hivi, kwa saa hii kama tuseme hayuko saa hii, tutamzika penye mnaandanga kama mtu amekufa leo. Sisi kama tutatumia hiyo mbinu ya kumzika kama sisi ni Saturday ama tutamzika hiyo siku yenye ameenda. Juu nashinda wanatuambia ni Muislamu, saa ingine ako kwa Kristo, saa ingine kwa Uislamu.
Yeye.
Yeah.
Sasa yeye anasemaga mara ni Mkristo, mara ni Muislamu.
Yes.
Sasa yeye kama yeye ako pande zote mbili, mara anasema yeye ni Muislamu, mara anasema ni Mkristo. Kuna ile will wazee wanaandikaga, will ya mtu anaandika, mimi nikikufa, hata mimi kwa mfano, naweza nikupe mfano na mimi. Mimi ni mtu wa kutoka mbali. Mimi kwetu ni mbali, kwetu ni huko Naivasha huko. Kwa hivyo kwa mfano mimi nimekufa hapa Nairobi, si niko na familia.
Si niko na watu wetu. Watu wetu, kama nilikuwa nimeandika katika ile wili yangu, nikasema mimi nikikufa nipelekwe kwetu nyumbani, Waislamu watanipeleka huko. Unasikia? Kama nilikuwa nimeandika ya kwamba nikikufa mimi nipelekeni kwetu nyumbani mkanizi, Waislamu watanichukua hapa wanipeleke mpaka nyumbani, waende wanizike huko na ile desturi ya Kiislamu. Unanielewa sasa? Naelewa sasa? Na huwezi kuzika mtu na hujaarifu watu yao. Si kila mtu ako na watu yao. Watu wao wakuje, pengine baba yake, mjomba yake wakuje, alafu washirikiane na hao watu wengine wakafanya nini? Waende wakamzike. Kwa hivyo baba yako anafaa aandike wili yake. Aseme, je, mimi nikikufa nitazikwa nikiwa Mkristo ama nitakuwa Muislamu? Lakini akiwa ako pande hii na pande hii itakuwa ni ngumu kujaji. Unaona sasa?
Yes.
Itakuwa ni ngumu.
Mwambie awe na msimamo.
Lakini ni vizuri kwa sababu wewe unafaa ufuate baba yako. Kwa sababu baba yako, Biblia inasemaje? Biblia inasemaje?
Sio ni Mkristo.
Wewe unafuata Yesu ama unafuata Muhammad?
Mimi nafuata Yesu.
Unafuata Yesu. Ngoja kidogo, taratibu kidogo. Yesu alikuwa dini gani?
Ya Mkristo.
Alikuwa Mkristo. Wakristo wanaendaga wapi?
Kanisani.
Na Waislamu wanaenda wapi?
Msikiti.
Na Budha wanaenda wapi? Kwa Budha huko, sio? Asante sana. 4:16 Luka.
Mambo ni ya Luka 4:16, tunarudi pale pale. Asante sana. Wakristo wafahamu zaidi. Inasema hivi, akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Kumbe Yesu alikuwa anaenda nyumba inaitwaje?
Sinagogi.
Sinagogi.
Sinagogi ni lugha ya kule Israeli. Wewe unajua sinagogi ni nini?
Kanisa.
Ni kanisa. Hii ni Biblia ama ni Korani?
Biblia. Ni Biblia.
Biblia imeandikwa na watu gani?
Wakristo.
Wakristo wakiongozwa na Roho wa nani?
Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu ameshaikosea hata siku moja?
Hapana.
Hebu soma hapo nyuma ya Biblia vile waliandika. Ukiona neno sinagogi kwa Biblia unaangalia nyuma ya Biblia inasemaje?
Msikiti wa Wayahudi.
Umekosea. Ni kanisa, kanisa.
Kibanda ya mboga wewe.
Ha?
Soma vizuri, ni kibanda ya mboga. Ni nini?
Si ni imeweka nini makareni?
Inasemaje?
Msikiti wa Wayahudi.
Kumbe Biblia inatueleza ukiona neno sinagogi katika Biblia ni msikiti ya watu gani?
Wayahudi.
Kumbe Wayahudi walijenga nyumba inaitwaje?
Synagogue.
Ambaye tafsiri yake ni nini?
Msikiti bana.
Msikiti.
Alipokuja Yesu akawa anaenda wapi?
Msikiti.
Na anayekwenda msikitini ni wa dini gani?
Muislamu.
Kumbe Yesu alikuwa ni nani?
Muislamu.
Na wao wanafanya nini huko?
Huko kanisani unafanya kazi gani?
Sio mimi nimeandika.
Ama unafanya
Ingekuwa hii, ingekuwa ni zite.
Sasa hivi
Tena ni kuongeza ushahidi, ngoja kidogo, sijamaliza.
Sawa.
5:25 Mathayo.
Mambo ni ya Mathayo.
Hapa Kenya unasikiaga watu wanaitwa the chief kadhi. Ni kweli?
Yes, yeah.
Kadhi ni watu wa dini gani?
Islamic.
Islamic, eh? 5:25 Mathayo.
5:25 mambo ya Mathayo inasema. Mnaangalia hapa. 5 ndio hii, angalia 5 ndio hii, 25 ndio hii.
Yes.
Patana na mshtaki wako upesi wakati wapo pamoja naye njiani, yule mshtaki asije akupeleka kwa kadhi, na kadhi akupeleka kwa askari, ukatupwa gerezani.
Yesu anasema ukikosana na mtu umpeleke kwa nani?
Kwa kadhi.
Kwa kadhi
Na kadhi ni mtu wa dini gani?
ya Islamic.
Bado inazidi kuonesha Yesu alikuwa nani?
Muislamu.
Kwa hivyo wanatakana uwe nani?
Muislamu.
Ya tatu naongeza ya mwisho, naongeza ya mwisho.
Unaongeza.
Nyakati wa pili 1:2.
Nyakati wa pili 1:2. Angalia mambo ya nyakati.
Unasikia watu wanaitwa mashehe.
Yes.
Mashehe.
Yes.
Mashehe ni watu wa dini gani?
Islamic.
Asante sana.
Nyakati wa pili 1:2.
Inasema?
Suleimani, angalia hapo ndugu yangu, hii ni Nyakati wa pili. 1:2. Suleimani akasema na Israeli wote
Israeli, yaani Suleimani anaongea na Waisraeli wote,
na maakida wa maelfu na mamia na waamuzi na kila shehe wa Israeli wote.
Na maakida Kumbe viongozi wa Israeli walikuwa ni wanaitwaje?
Shehe.
Shehe.
Na mashehe ni wanapatikana wapi?
Kwa msikiti.
Kumbe bado Biblia inakupeleka wapi?
Kwa msikiti.
Uko tayari?
Mtanipea muda nikafikiria kwanza.
Takupea muda ukafikirie. Sasa sisi hatuna sisi, sasa hiyo ni uamuzi wako. Kwa sababu sisi tumekatazwa kulazimisha mtu aingie dini ya Kiislamu. Kwa hivyo wewe ni uamuzi wako, nenda ufikirie, nenda usome Biblia yako, uangalie namna gani. Wewe unasherehekea Christmas?
Ndio.
Na Waislamu wanasherehekea sikukuu gani? Ya Waislamu inaitwaje?
Inaitwa Idi.
Idi.
Yes.
Idi, eh?
Yeah.
Wacha tuanze na yenyu. Yenyu si ni Krismasi.
Yes.
Krismasi. Wewe Krismasi 52:31 Yeremia. Wewe unasherehekea Krismasi. Najua umekula Krismasi nyingi sana, si ni kweli?
Ndio.
Umechinja kuku, mbuzi, nini, kila kitu.
Yes.
Haya, hebu tuangalie ile.
Wanyama.
Wewe unasumbua wanyama wa Mungu bure. Haya, soma na tumpatie mwalimu.
Mambo ya 52:31 Yeremia.
Ehe.
Haya.
Jeremiah.
Umekula kuku mingi sana. Wacha kusumbua wanyama bwana. Inasema hivi.
Ehe.
Hata ikawa katika mwaka wa 37.
The year was that 7 AD.
Hata ikawa katika mwaka wa 37 wa kuhamishwa kwake Yehoyakini mfalme wa Yuda katika mwezi wa 12,
Mwezi wa 10, Ndiyo. Disemba mwezi wa 12,
siku ya 25 ya mwezi,
tarehe 25 Disemba, the year that 7 AD.
Evil Merodaki mfalme wa Babeli katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake akamwinua kichwa chake Yehoyakini mfalme wa Yuda, akamtoa gerezani.
Akafanyaje? Kumbe tarehe 25 Disemba ile unasherehekea ni mfungwa alitolewa wapi?
Gerezani.
Kumbe hiyo miaka yote unasherehekea mfungwa ametolewa wapi?
Gerezani.
Unachinja kuku bure na kula buzi bure.
Nilipata hata mimi zikichinjwa.
Ukichinjwa.
Kwa hivyo hata
Lakini ukusoma.
Sikusoma, but nilifuata mila juu.
Ulipata kama
Espanao.
Yaani ulizipata ukiendelea.
Ona.
Lakini kuanzia leo, kuanzia leo umejua ukisherehekea unasherehekea mfungwa kutoka wapi?
Yeah. Gerezani.
Unajua unafaa usherehekee nini? Unajua unafaa usherehekee sikukuu gani? 16 16 14 Kumbukumbu la Taurati.
La Taurati. 16.
Mwalimu kae chonjo.
Kwa hivyo
16.
Inasemaje?
Angalia, angalia ndugu yangu. 16 10 nawe. Angalia hapa. Nawe.
Unaitwa kwa na mwalimu.
Nawe. Angalia hapa. Nawe utafurahia katika idi yako.
Nawe utafurahia katika nini?
Idi yako.
Imeandikwa idi. Hebu soma hiyo spelling.
Idi.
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 Sasa sisi ndio tuliandika hii kitu kwa surely. Sisi ndio tumeandika sisi Waislamu.
Hapana.
Si nyinyi ndio mmeandika hii kitabu. Musa anaambia wana wa Israeli washerehekee sikukuu gani?
Ya Christmas.
Ya Idi.
Ya Idi.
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 Yes.
Na Krismasi ni mfungwa ametolewa wapi?
Gerezani.
Kwa hivyo kuanzia leo unatakana unasherehekea nini?
Idi.
Idi.
Idi. Ukisherehekea Idi, wewe utaonekana wewe ni mtu wa dini gani?
Islamic.
Kwa hivyo bado inakupeleka uwe wapi?
Kwa Muislamu.
Ah, nenda nyumbani ujipange.
Nenda ujipange.
Haya, mwingine ako na swali?
Mwingine mwenye swali.
Mwenye swali? Mwingine ako na swali?
Unaitwa nani ndugu yangu?
Kwa hivyo
Lamek ana swali.
Ah, Rameki. Una swali eh?
Naweza uliza swali ya mwisho?
Eh. Haya. Ah, swali ya mwisho.
Oh, hujamaliza.
Wacha niulize hiyo mwisho, mkijibu hiyo nitaridhika kabisa.
Eh.
Mbona sisi wa Kristo kama ni matanga tumepanga, naonanga sana sana sisi kama Wakamba naonanga tunatoa mwili mochari, tunapeleka nyumbani, watu wanakula, ndio wanaanza mahubiri ya pastor. From there tunaenda kwa makaburi. Alafu nyinyi Waislamu naonanga kwanza mnaenda kuzika, mnapeleka kwanza, sema kama mnatoa hapa, nilikuwa nakaa Kiamaiko. Hiyo wakati mimi nilikuwa nakaa Kiamaiko, nimelelewa Kiamaiko. Sasa nilikuwa naona juu kuna Waislamu marafiki zangu huko. Nilikuwa naona kama ni mtu wao amekufa, haraka haraka wanachanga pesa, wanapeleka na ile sijui hiyo nini yenu mnaitanga sijui machela manini. Alafu mnapeleka mnazika, alafu ndio mnarudi kukuja kufurahia, ndio watu wanapika wanakula.
Asante sana. Sasa mtaalamu yuko hapa, Mwalimu Salim. Huyu ndio mtaalamu ya mambo ya kuzikwa na nini.
Waislamu wafurahie msiba.
Hata hapo nimekula
Jamani.
Swali tu.
Na ningependa huyu akuje hapa, huyu kaka huyu akuje aulize maswali hapa, asikae huko kando. Naona ako na nini? Yako na kujibu saa hii.
Maana naona ni kama ana hoja sana na amekaa mbali. Huwa tunataka tunapatana hapa, hoja zinaishia hapa hapa. Karibu hapa tusikie hoja zake pia. Haya, kwanza katika Uislamu mtu akifa hakuna kupelekwa mochari.
Yes.
Anaharakishwa, anaenda anazikwa, kwa sababu hii mwili yako na mwili yangu na mwili ya kila binadamu akifa inaanza kuoza. So nyinyi wakati mnapeleka mtu mochari, hata ukienda kuangalia zile maiti wakati unachukua huwa ziko yani imechukua ile baridi nini, unaona hata mtu amekunjika na nini, hata sio kama venye mlimpeleka.
Ndio.
Pili, mochari saa zingine wanapasua matumbo, wanafanya vitu mingi sana huko mochari. So sisi mwili yetu mtu akifa anapelekwa kuzikwa, na ndio tumefunzwa. Akizikwa watu wanaweza sikiza, sio lazima. Kama kuna kutabaruku watu watapewa sawa, kama ikikosekana ndio hivyo, hakuna ulazima iko hapo. Pata vizuri eh?
Yeah.
Ule mtu amezikwa, kuzikwa ndio haki. Mambo matatu katika Uislamu lazima yaharakishwe. Mtu akitaka kuwa Muislamu inaharakishwa. Mtu akitaka kuoa anaozeshwa haraka wasije wakazini. Mtu akifa hakuna mambo ya kwenda kuwekwa kwa fridge, anapelekwa anazikwa. Isipokuwa kwa dharura. Kwa mfano, wewe umetoka Kisumu na umesema ukifa upelekwe pale Kisumu.
Yes.
Hakuna uzito katika Uislamu. Ukifa leo tunapiga mipango, gari kama itaanza leo kubeba mwili ama ni kesho asubuhi tunachukua mwili tunapiga Kisumu ripoti, wanaenda kwenu wanachimba shimo. Sisi hakuna ati lazima upatiane matumbo ya kuchimba shimo, hakuna. Ni vijana wanajitolea wa Kiislamu kwa sababu anajua leo ni yeye anachimba, kesho ni yeye anachimbiwa. Kwa sababu hii dunia ni kupita tunapita.
Yes.
So tunasaidiana kwa wepesi, hakuna uzito. Napata vizuri eh?
Yes.
So sisi hakuna hiyo mambo ati lazima ufanye hiyo sherehe ufurahie. Kwani unafurahia msiba? Kwanza hata ufai kuja kula hapo. Na kula ya nini? Wewe unafaa usaidie, kama kuna mayatima wamebaki, wewe acha 500, wacha wasaidiwe na hiyo. Wewe unaenda unatoa 50 alafu unakula ugali ya kuanzia 300. Sasa unaleta hasara badala ya kusaidia.
Hasara.
Ni hasara.
Yes.
So hakuna ulazima wa watu kuja kula katika mahali mtu amekufa, hakuna. Ile ulazima ni kwenda kuzika, alafu kama uko na msaada wachia wale wako pale msaada.
Hapo nimeridhika.
Na nyinyi Wakristo mnapeleka mwili kwa mochari. Kwa nini mnapeleka mwili kwa mochari na ni makosa? Kuna kitabu yoyote duniani inaruhusu watu kupeleka mwili kwa mochari? Iko?
Hakuna.
Na nyinyi si mnafuata hii Biblia, na Biblia inasema mtu akifa azikwe siku hiyo hiyo.
Inaweza kuwa
Sio inaweza kuwa. Hebu angalia 5:5 Matendo ya Mitume. 5:5 Matendo ya Mitume. Niangalilia haraka haraka baba. Lazaro hakukaa siku tatu, alikuwa amezikwa, amekaa kwa kaburi siku tatu. Si ati alikuwa amewekwa kwa kaburi, lakini ndio Yesu akasema fungua kaburi, kwa sababu zamani walikuwa wanaingizwa kwa zile kama caves hivi. Hakuwa ati amewekwa mochari, hapana, amewekwa pale. Akasema fungua, ndio wakamwambia Bwana ananuka, kwa sababu siku tatu yuko kaburini. Si ati alikuwa amewekwa, hakuna kuwekwa.
Kukaa siku tatu.
Kuwekwa ati siku tatu ati kando.
Amezikwa.
Alikuwa saa zikwa.
Ameshazikwa. Alafu ndio sasa akakuja kufukuliwa.
Kufukuliwa. Sio kufukuliwa. Wale Waisraeli walikuwa wanapasua jiwe hivi, alafu mtu anawekwa kwa ile cave ndani. Alafu ile jiwe inarudishwa, inakuwa ni kaburi yake pale. Wanielewa vizuri eh?
Naelewa sasa.
5:5 Matendo ya Mitume.
Angalia, hii ni kitabu cha Matendo. Na unasomanga kila siku eh?
Yeah.
Hujawahi ona hii andiko. Inasema hivi, Anania aliposikia maneno haya akaanguka akafa. Hofu nyingi kawapata watu wote waliosikia haya. Vijana wakaondoka wakamtia katika sanda, sio sanduku, wakamtia katika sanda, wakamchukua nje wakamzika.
Unasikia? So mtu akifa, hii nguo hatuwezi kukuzika nayo ukiwa Muislamu. Hii tunatoa tunapatia maskini. Maskini anavaa. Wewe unafungwa na kitambaa nyeupe inaitwa sanda. Kwa sababu iko haja gani tununue nguo suti ya 30,000 iende ikakuliwa na mchwa, wakati wewe uko hayo hata hujaivaa hiyo nguo? Anielewa? Hakuna haja tununue sanduku ya 300,000. Hiyo sanduku tupeleke ikakuliwe na mchwa. Hiyo 300,000 afadhali tupatie mtoto uliyemwacha imsomeshe mpaka amalize shule ama ajengewe kanyumba huko kwenu.
Nimewaelewa.
Unaelewa? So nyinyi mnapoteza resources wakati tuko na shida hii Kenya bana.
Hiyo hela yote mnapeleka kwa mchwa inakuliwa 300,000. Alafu ndugu yako ndiye anasema atanunua kiatu ya 7,000 na ukiwa hai hajainunua hata kiatu ya 1,000. Kwa mbona hakukuletea ukiwa hai kama anakupenda?
Nimeelewa ile kati ya hii uwiano ya Waislamu wenye mnakuanga nayo.
Unaelewa eh?
Unapata huyu ni Muislamu, mimi ni Muislamu, ule mwingine Muislamu. Naonanga Waislamu wakiwa na urafiki sana na nashindwangwa ni ya nini? Kitu ya kwanza.
Hiyo urafiki, wacha kwanza nikujibu.
Yes,
Mungu ndiye anasema.
Hiyo urafiki ningekujibu kwanza.
Waislamu naonanga tuseme kama ni Muislamu ametoka Ethiopia ama wapi, amekuja akapata mwenzake kama huyo anakaa kama njenga. Mara hiyo hiyo kama kuwa kazi anaingizwa Anaingizwa kazi.
kazi.
Kama ana nyumba anakombolewa nyumba. Unaona? So kwa upande wangu mimi nitaenda kufikiria, lakini naweza rudi Muislamu. Juu naona I think Waislamu wanasaidia sana. Juu sisi wa Kristo hatusaidiani sana.
Kwanza usirudi kwa sababu ya kusaidiwa. Nataka tuelewane.
Huyu anaweza kuwa brother yangu na amekufa.
Naam.
Na ile wakati alikufa ama ile wakati aligonjeka, si kwenda kumwona hospitali.
Naam. Naam.
Alafu wenye amekufa mimi najitolea mwenyewe natoa 100,000 ya kununua sanduku ama kununua masuti yake. Hapo sijasaidia. So hiyo 100,000 nimetoa nafaa kupeana kwa wale wenye wameachwa wasaidike na hiyo. Naelewa. Naona kama Waislamu sema tuache nitumie neno maworia sana. Woria naonanga kama wako na umoja sana. Unapata kama ni nyumba kama hii, kama ni ghorofa ya kutoka ya kwanza mpaka ya 10, wapata wote wako kimoja. Kama ni mtu mwenye ana shida wasaidiana hapo. So sijasema nitaingia kwa Uislamu kwa usaidizi sana, but ni watu wako na umoja.
Asante. Ni kwa sababu gani tunakuwa na umoja? 49:10 Qur'ani.
Angalia.
49:10 Qur'ani. Alafu swali yako ulete 49:10 Qur'ani. Mungu ndiye ametuambia Waislamu wote ni ndugu. Muislamu yoyote ukimwona ni ndugu yako. Sikiza inasemaje? 49:10.
Kwa hakika. Kwa hakika Waislamu wote ni ndugu.
Waislamu wote ni ndugu. Muislamu ako Amerika, Muislamu ako Uingereza, Muislamu ako Kenya, Muislamu ako Somali ni ndugu yangu. Nikimuona namchukulia ni ndugu yangu, is my brother. Nanipata vizuri?
Yes.
Hana brother mwingine, ni mimi ndio brother yake.
Yes.
Akipata shida lazima tumsaidie kwa namna yoyote.
Yes.
Lakini usiwe Muislamu kwa sababu utasaidiwa, hapana. Unakuwa Muislamu kwa sababu umejua Uislamu ni haki na hii ndio dini ya Mwenyezi Mungu. Lakini ukiwa Muislamu ni wewe ni ndugu yetu. Shida yako ni shida yangu, ni shida ya huyu, kwa sababu Waislamu wote ni ndugu. Kwa sababu tusiposaidiana tutaenda kusaidiana kwingine wapi? Unaona? So tunasaidia ndugu yetu wakati tuna uwezo na wakati tunapumua. Pata vizuri. Alafu mtu hajakuja kukuona ukiwa mgonjwa, ndio anakuja mazishi anasema ati usizike huyo mtu mpaka nikuje. Hiyo ndio tunasemanga ni mchezo wa kuigiza. Huyo mtu hakupendi. Sisi Waislamu tumehusiwa kwenda kutembelea wagonjwa. Mtu akiwa mgonjwa unamtembelea, akifariki na anazikwa haraka haraka. Kama uko mbali unaambiwa amefariki, tunaenda kuzika. Wewe ukigojewa ukija ndio huyo anafufuka. Hafufuki. Tunaenda tunazika. Na mazishi ya Uislamu haina gharama, gharama yake ni ndogo sana. Muislamu kumalisha shilingi 5,000 kuzikwa, hiyo ni pesa mingi sana. Lakini nyinyi mnaweka hapa, naona mnachangisha, pesa itoshi, kwa sababu mmejiwekea mambo mazito ambayo hayako kwa dini na hayana nini yoyote. Napata vizuri eh? Na hizo vitu yote mkinunua mnaweka pale kaburini na kuliwa na mchwa, yote inapotea. Hakuna haja ya kupoteza resources. Letea watu hapa kijiji wako na njaa. Sawa eh? Wacha tusikie swali ya huyu kaka. Nakuja kwako. Huyu kaka naona ameongea sana. Kaa hapa ama uko tayari kuwa Muislamu?
Nimesema mtanipea muda niende nifikirie.
Inshallah Mwenyezi Mungu akujalie akuongoze uwe Muislamu. Haya, karibia hapa. Karibia. Tuko hapa, uwe unapitia pia unauliza swali. Wanakuita nani kaka?
Mimi naitwa Benedict Musia.
Musia eh?
Niko na hiyo swali ya hiyo, huyu amesipia sana mambo ya umoja wa Waislamu.
No.
Nasema mnapendana na nini? Na mimi niko na example na Somalia. Dini ni moja tu, si ndio? Ni Waislamu wote wako hapo, hakuna Mkristo wako hapo. Hao Al-Shabaab hao wanauanga akina nani? Kama mnapendana.
Ndio swali yako.
Hiyo nimeuliza hiyo.
Asante. Swali yako ni nzuri sana kwa sababu Mwenyezi Mungu asa tuelewe. Karibia hapa, karibia, usiwe na wasiwasi. Katika Waislamu wote ni ndugu, lakini hawa kama ni Al-Shabaab wanatumia, unawapata wakati mwingine wanatumia risasi, si ni kweli?
Eh.
Somali kuna kiwanda ya kutengeneza risasi?
Hakuna.
So risasi zinatengenezwa na wazungu, kweli uongo?
Ni kweli hapo.
So ili wapate market lazima walete kule, waweke fitina baina ya Waislamu ndio wapate kuuza product yao. So wale ni watu katika Waislamu wameleta fitina baina ya Waislamu. Pata vizuri eh?
Na hapo
Na wasitulia, kila kitu Mungu ametufunza. Qur'ani 5:34 kwanza. Sikiza vizuri. Wewe ule unaweza sema wewe ni Muislamu, lakini wewe sio Muislamu hakika, kwa sababu vitendo unazovifanya sio za Kiislamu. Kwa sababu Waislamu ni haramu kuua nafsi ambayo Mwenyezi Mungu hajaruhusia iuawe. So ule akiua anaenda motoni. Mungu asasema, sikiza habari. Qur'ani 5:30 40.
32, 32.
32, haraka haraka.
Inasema, kwa sababu ya hayo, tukawaandikia wana wa Israeli ya kwamba atakayemuua mtu bila yeye kuua mtu au bila kufanya ufisadi katika nchi, basi ni kama amewaua watu wote.
Kwa sababu ya hayo Unasikia, mtu akiua mtu mmoja, ukiua mtu mmoja unaandikiwa dhambi ya kuua watu wote duniani. Anapata vizuri eh? So wale ni wahalifu ambao wanatumia jina ya Uislamu kwa sababu wao hawajajiamini kuwa ni Waislamu. Damu ya mtu yoyote haifai kumwagwa. Anaye uwezo wa kutoa nafsi ni Mwenyezi Mungu. Wewe hujaambiwa uue mtu yoyote. So yule akifanya hivyo, hatuwezi kusema ni Uislamu inafunza hivyo. Ule ni kama Wakristo. Leo tukienda hapa inaitwaje hii jela yetu kubwa hapa Kamiti, utapata kuna Wakristo wamefungwa na mada. Je, Ukristo ndio imeruhusu watu wauane? Tulikuwa na 207 classes, tumepata watu wamechomwa kanisani. Ni Waislamu walienda kuchoma. Sasa hatuwezi kusema Wakristo wameruhusiwa kufanya hivyo. Ni wale wale wakereketo wahalifu wanatumia jina wao ni Wakristo, lakini wanafanya kinyume na Ukristo. The same same na hao wanatumia jina Uislamu wanafanya kinyume na Uislamu, na that's why government ya Somali inadili na wao.
Clear?
Niko na swali lingine hapo.
Umeridhika na hiyo kwanza?
Hiyo niko sawa. Na hao ni wa kujifanya. Kwa kulingana na dini na Korani, Muislamu haswa anafaa kuwa na mabibi wangapi?
Muislamu haswa katika Qur'ani anafaa awe na mabibi wangapi? Swali nzuri sana. Qur'ani 4:3, Suratu Nisa. Muislamu halisi anafaa kuwa na wake wangapi? Hebu angalia na umsomee vizuri.
Ukisikia 4 Qur'ani ndio hii na 3 ndio hii. Na mkiogopa kutowafanyia uadilifu mayatima, basi ogopeni vile vile kutowafanyia uadilifu wanawake. Basi oweni mnaopenda katika wanawake, maadamu mtawafanyia insafu. Wawili. Qur'ani imeanza na wawili, sio moja. Wawili au watatu au wanne tu. Na mkiogopa kuwa hamwezi kufanya uadilifu, basi oweni mmoja tu.
Unasikia? Uislamu iko na option. Uislamu inakuambia Muislamu kamili anafaa awe na wake wawili au watatu au wanne tu, asipitishe wanne. Na kama anaona hawezi kukaa na wake wanne, aoe mke mmoja. Kwa nini? Kwa sababu wanadamu ni tofauti. Inawezekana wewe unaenda marathon unamaliza, lakini mke wako akifika nusu asachoka, maanake hawezi, unamuumiza. Sasa anafaa kuambie, mimi wewe uko na nguvu sana, mimi siwezi na unaniumiza, sifurahii hii tendo ya ndoa. Labda mimi karaundi kamoja ni saa ridhika. Nanipata vizuri eh? Mimi wacha nilale. Na wewe Mungu amekupa nguvu, unaenda tatu, anakuambia ongeza mke mwingine wa pili. Lakini ukiona wewe huna uwezo wa kuongeza mke wa pili, wewe ni tuktuk, wewe ukienda huyo mmoja amekuridhisha, unaambiwa kuwa na mmoja badala ya kwenda kuzini. Angalia, unajua nyinyi wa Kristo shida yenu hamko sincere. Kwa nini? Unaona leo tuko na lodging nyingi sana zimejaa.
Na tuko na wanawake, ukienda kama Koinange utawapata wanajiuza. Hawa wanawake wanajiuza, usidhani wale wanaenda kununua ni watu ambao hawana bibi, sio mabachara, usiwahi danganywa. Ni watu ambao wako na bibi zao nyumbani ndio wanapitia pale. Na badala ya kufanya hivyo utachukua ugonjwa pale upelekee bibi yako. Badala ya kufanya hivyo usherati, uchukue ugonjwa upelekee bibi yako, unaambiwa ongeza wawe wawili na uwatangaze kabisa, niko na wake wawili, hamna dhambi. Hata nchi ya Kenya imeruhusu juzi, kama mnafuatilia nchi ya Kenya vizuri, katiba imeruhusu kuwa na wake wawili, ilipitishwa wakati wa Uhuru kama una habari. Hakuna polygamy haina shida, wameweka kama uko na uwezo.
Polygamy.
Usiweke wake wawili ambao hauwezi kuwalisha chakula na huwezi kuwapeleka katika marathon.
Uwezo wa namna moja.
Lazima uwe unaweza kuwaridhisha kimarathon na unaweza kuwaridhisha kikula chakula na
Kimfuko.
Kwa hivyo maximum ni wanne.
kuvaa na kila kitu. Maximum ni wanne. Kwa nini ni wanne? Kwa sababu the type of women ni wanne. Unapata vizuri, kuna wanawake ambao ni wafupi alafu wamejaza, na kuna wanawake warefu wanaitwa American height, akienda unadhani anarudi. Na kuna wanawake ni warefu lakini ni bulldozer, wamebeba kubeba, na kuna wanawake wa katikati. Sasa wewe unachagua unayemtaka katika wale wanawake. Pata vizuri. Badala nyinyi mnakuwa nyinyi Wakristo hata wengi wenu mko na mpango ya kando. Si tuko hapa Kenya. Mtu akikufa kwanza, hebu angalia mtu kama ni kiongozi. Akikufa tu anakuja mwanamke na ako na watoto wanafanana kama yeye. Anasimamisha ile mazishi. Sasa badala ya hii shida yote, tangaza niko na wake wawili, short and clear, niko na uwezo wa kuwapa mali na niko na uwezo wa kuwaridhisha mambo mengine, shida iko wapi?
Na kama iko hivyo kwa Korani, mbona Muhammad alikuwa wanawake 12?
Kwa sababu ule nina ule na
Aliruhusiwa aje? Na kama imeruhusu watu wake wanne, mbona akaoa yeye 12?
Asante sana. 33:50 imejibiwa vizuri sana, usiwe na wasiwasi.
Jali.
Ule ni nabii, alikuwa amepewa hiyo ruksa kwa sababu yeye ni nabii. Lakini wewe hiyo uwezo una hata wawili wawili, mimi naona wewe utoboi.
Wewe uwezo una.
Wewe kaa na kamoja. Kaa na kamoja lakini usiende nje.
Hata unakaa ni kama unachemkanga mapema.
Unakaa na kamoja kama
Unakaa tuktuk. Usikae kama inasema hivi, ewe nabii, tumekuhalalishia wake zako.
Ewe nabii. Sikiza, amehalalishiwa huyu nabii, amehalalishiwa wake zake na wake wa mtume. Ukisoma katika sira utajua vizuri. Wengine walikuwa ni wajane, anawachukua kwa sababu nyinyi mnakaa tu na mke mmoja. Huyu mwingine, kwa mfano huyo area mtu amekufa, ule mwanamke atakuwa akienda wapi? Na anakula chakula na anashiba vizuri, itabidi aende kazini, badala mstiri ndio asizini.
Kazini.
Amalizia atazini, na atazini na nani? Atazini na mume wa mtu. Kwa sababu kwa mfano wewe msichana ako miaka 35, bwanake amefariki na ako na watoto na hawezi kutoa, sasa ako na shamba na nini na anakula chakula vizuri, atakaa hivyo mpaka afike miaka 8 hiyo haguzwi na mtu. Kuweni vizuri wa Kristo, tuambianange ukweli. Sasa anaruhusiwa aolewe. Sasa ndio hiyo. Na wanaume, namba ya wanaume obvious ni ndogo. Kwa nini? Ngoja kwanza nikupe realistic ile iko. Namba ya wanaume ni ndogo hata kwa kuzaliwa. Enda kwa jela. Jela za Kenya wanaume ndio wengi kuliko wanawake. Enda wale watu wameuawa, hata usikie kumetokea kama ni maandamano ama ni chochote kikitokea, wale wanauawa wengi ni wanaume. So namba ya wanaume inakuwa iko reduce sana. Wanawake ni wengi. Wale watu wanapewa empowerment wengi ni wanawake. Wataenda wapi kama hawatazini? Na ni wengi, wataenda wapi kama hawatazini?
Na wewe umekaa na kamoja.
Na wewe uko na kamoja, umekwamilia kamoja, huyu mwingine naye lazima akuje azini. Kwa sababu ni binadamu, anakula chakula na ukila chakula zile hormones zinaamka, ataenda wapi? Itabidi aende mpango wa kando, na ndio makosa. Malizia Qur'ani.
Inasema, ewe nabii, tumekuhalalishia wake zako uliowapa mahari yao na wanawake waliomtamalaki kwa mkono wako wa kulia katika wale aliyokupa Mwenyezi Mungu.
Naam.
Na tumekuhalalishia binti
Unasikia? Hawa wanawake wako halali kwa mtume.
halali kwake.
Kwa mtume ndio amehalali. Lakini sisi Waislamu tumeambiwa, sisi ambao ni wengine maamuma tumeambiwa wanne ndio mwisho, kwa sababu huna uwezo wewe. Wewe tukikupa watatu utatoboa kweli?
So utakufa mapema.
Wewe kwanza tukupe watatu utatoboa?
Hata wawili sitaki.
Hata wawili utaki. Basi Qur'ani imekuambia kama huwezi wawili kaa na ngapi?
Mmoja.
Kamoja.
Na moja. Na hakuna kitabu duniani inasema mtu aoe mke mmoja isipokuwa Qur'ani. Ikipatikana ile inasema uoe mke mmoja peke yake, ni Qur'ani inasema.
Imekupa hiyo option, kama una uwezo oa mke mmoja. Biblia sijaona kama iko nitolee saa hii. Mahali inasema uoe mke mmoja peke yake, isipokuwa hawa ni kiongozi ameambiwa. Huu ni kiongozi, Timotheo 3:1 ni kiongozi aliambiwa.
3:1 ni kiongozi, sio nyinyi.
Sio watu wote, hapana. 3:1 sikia.
3:1 Timotheo.
Ni askofu tu ndio amepatiwa. Kwa nini amepatiwa hiyo ruksa? Kwa sababu askofu ana kazi zingine za kwenda kuhubiri, hatawezana na hiyo shughuli yote. 3:1, lakini binadamu wengine hawajaambiwa hivyo. Na ndio unaona
Na unapata Yesu na Yesu hajaoa.
kama wamekushinda utakuja hapa ulize hiyo swali nitakujibu.
Kuna ndugu yetu anasema anaenda kazi, apewe nafasi.
Oh. Haya, karibia hapa basi, karibia hapa haraka haraka. Haya, wanakuita nani?
Timotheo, Timotheo 3:1.
3:1 haraka haraka. Hii ni askofu peke yake imesema. Ni neno la kuamini.
Ni neno la kuaminiwa.
Mtu akitaka
Ni neno la kuaminiwa. Mtu akitaka kazi ya askofu atamani kazi njema, basi imempasa askofu awe mtu asiyelaumika, mume wa mke mmoja.
Unaona, huu ni askofu tena ametajwa askofu. Anaambiwa awe mume wa mke mmoja. Kwa nini? Kwa sababu wengine hawataki kuoa, na tunawaona Roman Catholic hawataki kuoa, na anakula chakula kama wewe, na anakunywa chai kama wewe, na kahawa pia anawekewa. Hiyo joto anapeleka wapi? Wanafaa waoe. Kwa sababu hiyo joto, alafu unaweka masista pale. Kwa mfano hata mimi najiulizanga, wewe kwa mfano uko na sista yako, umekuja huyo sista yako hajaolewa, umemweka kwangu, amekaa kwa compound yangu na hajaolewa na mimi sijaoa, na tunakula tunashiba na tunapiga story na yeye, si mwisho utaona ameshiba?
Na tunacheka.
Ndio.
Hiyo ni makosa. Wachana hiyo, watu wanachezea sana. Wanakuita nani?
Mimi naitwa Simiyu John.
Simiyu John.
Swali yangu ni moja tu.
Naam.
Je, Waislamu mnaruhusu Mkristo abadilishe Ukristo akuja ajiunge nanyi? Na kama mnaruhusu, itamchukua muda gani ndipo akuwe Muislamu kamili?
Mkristo hata imchukui sekunde moja. Akitaka kubadilisha kuwa Muislamu ni maneno mawili anatamka. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadu Rasulullah, ya kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja tu na Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Halas, unakuwa Muislamu. Hiyo maneno peke yake unakuwa Muislamu. Immediately ukitamka hayo maneno wewe ni Muislamu. Kwa sababu nguzo ya Uislamu ni tano. Ya kwanza ni sala. Ya kwanza ni shahada na ndio hiyo. Ya pili ni sala, ya tatu ni zaka, ya nne ni kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, na ya tano ni kwenda kuhiji. Unaona? Hizi zingine zinakuja baadaye. Hii ya kwanza shahada, unapiga shahada unakuwa Muislamu immediately. Ukimaliza shahada unaenda unafunzwa, unakuwa unaenda kusali, kuabudu. Ndio ya pili. So Mkristo akitaka kuwa Muislamu haimalizi hata sekunde mbili, anakuwa Muislamu.
Uko tayari?
Hakuna membership card. Tulia, hakuna membership card. Hakuna ati lazima uende msikiti ambao mimi naenda. Msikiti yote ni nyumba ya Mwenyezi Mungu. Wewe ukipata msikiti sehemu yote, wewe ni Muislamu, unaingia unaabudu, unatoka unaenda shughuli zako. Hakuna membership card na hakuna ati ukikufa uangaliwe ati kama wewe ni wa msikiti huu. Maadamu kuna mmoja amejitokeza akasema huu ni Muislamu na alikuwa akisali, Waislamu ni haki yao kukuzika, na wakikataa wanapata dhambi. Ndio Uislamu iko hivyo. Sio ati lazima ati huyu ni wetu, huyu si wetu, hakuna. Maadamu wewe ni Muislamu na ulitamka kilima cha la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah na ulikuwa ukionekana kwa msikiti ama umeonekana jenga, umeonekana msikiti gani, wewe ni Muislamu unazikwa na Uislamu.
Swali ya mwisho.
Naam.
Katika nyinyi Waislamu ama katika nini msikiti, mnatoa sadaka ama inakuwaje?
Naam, Yaani Muislamu kutoa sadaka ni lazima. Ni lazima kutoa sadaka. Lakini sadaka katika Uislamu unaweza toa ukatoa pesa, unaweza ukatoa unga, ukatoa nguo, ama pia tabasamu nzuri pia ni sadaka kwa watu. Yaani usiwe wewe unakunja uso wakati wote, hapana, unafurahi, sadaka kwa watu. Lakini sisi Waislamu hatuna kama nyinyi venye mnawekewa limit lazima utoe mwisho wa mwezi ama hapana. Waislamu wanatoa sadaka. Lakini sasa swali kuu, wakitoa sadaka zinakuliwa na nani? Kwa sababu sadaka ni haki ya watu fulani, ni ya watu kwa sababu mimi kama naishi Lavington sifai kupewa sadaka katika Uislamu. Sifai. Kama mimi na uwezo na uwezo, nina pesa zangu na uwezo wangu, sifai kupewa sadaka. Mimi ndio nafaa nitoe sadaka. Inafaa ikuliwe na nani? 9:60 Qur'an. Muonyeshe aone.
9 60.
60 Qur'an.
Inaanza na sadaka.
Sadaka hupewa watu hawa mafakiri na maskini.
Unasikia, haki ya sadaka ni maskini ndio akule. Maskini ni ule mtu hana kitu na fukara ni ule hana chochote. Unanipata vizuri? Hao ndio wanafaa kupewa sadaka, lakini sio upatie tajiri sadaka. Ukipatia tajiri sadaka, sijui malipo yako utaitisha nani, kwa sababu Mungu amesema sadaka ni katika mali ambayo Mungu amewapatia, unatoa kwa ajili ya kumsaidia yule ako chini yako mnyonge. Yaani ule mtu mnyonge. Pata vizuri ndio unampa sadaka. Lakini nyinyi naonanga mnapatia wachungaji wengine na mchungaji anaenda na Range Rover, alafu wewe unampatia sadaka. Shwari, kati ya wewe na yeye nani anafaa kupea mwenzake sadaka?
Ni yeye.
Yeye ndiye anafaa kukupa kwa sababu yeye ndiye ana uwezo, akana Range Rover. Range Rover ni gari nzuri. Sasa wewe unatembea mguu kama mimi. Yeye ndiye anafaa kukupa. Wewe unaishi hapa, tunaishi na wewe labda hapa Ruben. Yeye anaishi hapa Karen. Karen unajua ni kwa wadosi. Alafu wewe unaenda kumpatia 100. Unatumia kweli akili vizuri?
Hapana.
Yeye ndiye anafaa kutuletea huku, na ndio unaona Waislamu wale matajiri Mungu amewapa uwezo, huwa wanatoa mali yao wanalete kama ni kwa kijiji. Wanapea wale maskini. Yule Muislamu ana mali yake, anatoa mali yake, anatafuta wale viwete ambao hawana uwezo, anawapatia ile mali. Hiyo ndio Mungu anabariki ukipatia maskini. Na Yesu alijua na akaambia tajiri mmoja, unafaa upewe kina nani? 18:18 kitabu cha Luka. Sikiza habari.
Hii mambo ya Luka 18.
Unajua siku hizi mimi naona imefika mahali mpaka mnauziwa maji. Nasikia ati ukiuziwa hiyo maji unanunua gari. Maji gani utanunua gari? Gari lazima ufanye kazi.
Kazi.
Ala, lazima ufanye gari, usanye pesa, usave ndio ununue gari. Ati ukinunua hii maji utanunua gari. We maji utanunuaje gari shwari? Utauliza utakuja. 18:18 haraka haraka.
Mambo ya Luka 18:18 inasema, tena mtu mkubwa mmoja alimuuliza akisema, Mwalimu mema, nifanye nini ili nipate kurithi uzima wa milele?
Asante.
Yesu akamwambia, mbona unaniita mema? Hakuna aliye mema ila mmoja, naye ndiye Mungu.
Asante.
Wazijua amri: usizini, usiue, usiibe, usishuhudie uongo, waheshimu baba yako na mama yako. Akasema, haya yote nimeyashika tangu utotoni mwangu. Yesu aliposikia haya alimwambia, umepungukiwa na neno moja bado. Viuze ulivyo navyo vyote, viuze ulivyo navyo vyote, ukawagawanyie maskini.
Huyu ni tajiri amekuja kwa Yesu. Yesu alikuwa na uwezo kumwambia uza ulivyo navyo unipatie fungu la 10. Yesu hajamwambia hivyo. Amemwambia uza ulivyo navyo wagaie maskini. Kwa sababu hii mali inawahisi maskini, angalau wapate kitu ya kula. Kuna watu wanalala njaa. Unapata vizuri? Lakini nyinyi that's why unaona siku hizi watu wamefanya neno la Mungu ni biashara. Unaona mimi na wewe tukishikana hivi tuko mtaani na kwambia hapana, acha tufungue kanisa yetu hapa. Tunaanza kusema wewe ndio bishop, Yesu amekuteremkia jana. Tukiendelea hivyo tunakosana na wewe kwa sababu nimeona haunigai vizuri, na wewe unachukua mke wako na mimi nachukua mke wangu, tunaenda tunafungua yetu huko, na mtu akileta kisirani tunafukuza, kwa sababu tukichanga tunaenda kuhesabu na bibi yangu. Hiyo ni makosa. Hiyo ni kufanya biashara kwa maneno ya Mungu. Sadaka patia maskini, alafu hauwezi kwenda kutoa sadaka. Kwa mfano uko na 1000 unaenda kupea mtu sadaka, wakati ndugu yako mmezaliwa na yeye analala njaa. Mamako aliyekuzaa hana hata kiatu ya kutembelea, lakini wewe ndio unajulikana huku kwa kutoa sadaka Hii utaenda motoni.
kwa kanisa.
Kwanza angalia ule mama. Unapata vizuri eh? Angalia hata ndugu yako. Sio watu unafurahisha huku wewe unaonekana wewe ndio mtu mzuri sana. Ati kanisa wakisema nani anatoa 100,000 wewe ndio wa kwanza. Lakini tukifika kwenu mamenu hata kiatu imeraruka, nguo imeraruka,
hata chai hawezi kunywa.
Na hata labda amekuona mwezi ulioisha. Hakuna baraka ziko hapo. Sadaka, tafuta mtu ambaye ako maskini mpatie, anakufanyia dua na inafika kwa Mungu, unabarikiwa.
Swali ya mwisho. Ukienda katika nchi za Uarabu kama Saudi Arabia, huko Katari, je, kuna kanisa huko? Kwa maana nyinyi Waislamu mko hapa Kenya, mko na msikiti wenu, sisi Wakristo tuko na kanisa yenu na tumewaruhusu. Je, huko kwa hizo nchi za Uarabu kuna makanisa inayomwabudu Mwenyezi Mungu?
Asante sana. Asante sana. Kwanza katika nchi ya Kenya ukitaka kujua vizuri, Uislamu ndio imetangulia katika nchi ya Kenya. Ukristo umekuja juzi juzi na missionary. Wakaja missionary wakati wanakuja kututawala. So Uislamu ulikuwako. Katika Kenya kuna msikiti uko zaidi ya miaka 1000, lakini hakuna kanisa imefika miaka 800.
Hautapata Kenya. Pala vizuri. Pili, katika Saudi Arabia kuna Waarabu ambao ni Wakristo. Wanafanya ibada zao, wako na kanisa zao. Saudi Arabia. Wako na wako. Fanyeni research bana. Fanyeni research. Wako kwanza hizi ni propaganda ambao huwa zinazungushwa na watu. Wako na Waarabu ambao ni Wakristo, kuna Waarabu ambao ni atheist ambao hawaamini kuna Mungu, kuna Waarabu ambao Waarabu ni kabila. Venye tuko na Wakikuyu ambao ni Waislamu, tuko na Wakikuyu ambao ni Wakristo, kuna Wakikuyu ambao wako Freemason, wako nini, mila ya nyumbani, kuna wengine kabila, hiyo ni kabila.
Mila
Mpata vizuri eh? So kuna wale ambao wako Waislamu, kuna wale sio Waislamu, na hakuna mtu amefungiwa nini yake. Kwanza Mungu anakataza nyumba yoyote. Sikiza Mungu anasemaje? 22, maana haya inanitoka.
msikiti yote.
Msivunje wakati hata kuna pigano, msivunje misikiti, kanisa.
Oh yeah. 22:30
Inanitoka baba, ikinitoka ndo hiyo.
22 22 30.
Tunaenda kwingine. Mungu amekataza nyumba zote, hata Waislamu wamekatazwa, hata wakipata kanisa wasiguse. Nanipata vizuri eh? Iko kwa vitabu, nitakupatia saa hii, kwa sababu Mungu imenitoka kidogo, lakini ndio hivyo, itanipata tu, haina shida.
Tuendelee.
Unanipata vizuri eh? So Mkristo kama anaabudu na hamna nini, anakaa pale. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati ameshika Maka, akawa yeye ametoka Madina akaja na jeshi akashika Maka.
Ndio hii 40.
Aya 40, 22 40. Kwanza tusome hii alafu nikuonyeshe kitu. Sikiza Mungu anasemaje. Waislamu anafanya namna gani?
Inasema hivi, ndio hii, ambao wametolewa manyumbani mjini mwao pasipo haki, ila kwa sababu wanasema Mola wetu ni Mwenyezi Mungu, na kama Mwenyezi Mungu asingeliwakinga watu baadhi yao kwa wengine, bila shaka yangelivunjwa mahekalu na makanisa na nyumba zingine za ibada na msikiti ambamo jina la Mwenyezi Mungu hutajwa kwa wingi.
Unasikia, kama Mungu hangeliwakinga watu na baadhi ya wengine, ingelivunjwa kama hayo makanisa, ingelivunjwa hekalu, ingelivunjwa msikiti. Lakini Mungu hajafanya hivyo. Nyumba yoyote ukienda ukipata inafanywa ibada, usiiguse. Unaachana nayo, wewe unaenda shughuli zako. Kazi yetu tumepatiwa ni kufikisha. Shida yenu wa Kristo huwa mwapata propaganda nyingi kuwahusu Waislamu, lakini hamjakaa na Waislamu mkawaona, mkaongea nao na mkasikiza. Pata vizuri eh? Wewe kazi yetu sisi ni kukufikishia. Wewe kama utapata Uislamu utakupendeza, uwe Muislamu unakuwa. Ukisikia utaki, ahlan wa sahlan, tunakuachia. Kwa sababu nini? Kuna Mungu anaenda kuhukumu, lakini ujue uko mbele ni kubaya. Pata vizuri, hakuna kulazimisha. Qur'ani 2 256.
50.
Hakuna kulazimisha mtu kuwa Muislamu. Unalazimishwa na nani? Hakuna. Qur'ani 2 256, haraka haraka.
Na kuna maneno nilisema ulituruhusu sisi kwa kuabudu
Hiyo hajui historia ya Kenya.
na hamna ruhusa ya kuturuhusu, tuko na haki hapa.
Unajua historia ya Kenya hajui vizuri. Historia amani stuera hajui hiyo.
Sawa, tunakufundisha Kenya tuko na haki.
Kila mtu ana haki yake Kenya.
Inasema hivi hakuna kulazimishwa mtu kuingia katika dini. Uongovu umekwisha pambanuka na upotovu.
Unasikia, hakuna mtu kulazimishwa kuingia katika dini. Hakuna. Ana nini? Ukienda hapa Garissa unapata kanisa iko.
Ulazimishwi.
Pata vizuri eh? Na Waislamu ndio majority, hakuna mtu. Ukienda Coast unapata iko. Hakuna mtu analazimishwa. Kwa sababu mtu ana ile freedom yake ya kuabudu.
Kuna watu Senata Mackenzie alikuwa Malindi.
Na nipata vizuri? Ndio hiyo.
Haya.
Nimeshukuru, swali yangu imeisha.
Naam. Imeisha.
Imeisha.
Na mimi na swali moja. Kwa nini usiwe Muislamu? Ni swali moja niko nayo. Kwa nini usiwe Muislamu?
Si kuzaliwa kwa Uislamu, lakini nikikaa na nyinyi niangalie, nifanye comparison kati ya Uislamu na Ukristo, nione ni akina nani wenye wanafuata njia inastahili, mimi mwenyewe nitaamua baadaye.
Asante. Umesema hukuzaliwa katika Uislamu. Kitu ya kwanza, Muislamu ambaye amekuwa Muislamu kwa sababu tu amezaliwa hapo kwa Uislamu ana matatizo, kwa sababu mtu anakuwa Muislamu kwa sababu amejua haki alionao, na ndio unaona Waislamu watoto wadogo wanapelekwa madarasa ili wasome Uislamu wao, sio waende kusema tulipata tu wazazi wetu na sisi tukawa Waislamu. Hapana, kwa sababu wataulizwa, kila mtu ataulizwa. That's why anachukua mtoto mdogo anampeleka madarasa ili ule mtoto asome hiyo dini yake, aelewe kile anachokifuata, kwa sababu katika Uislamu sio kila kitu kuambiwa kuambiwa, hapana. Unanipata vizuri? So kuzaliwa, wewe unasema haukuzaliwa katika Uislamu, lakini sisi tunakuambia uwe Muislamu kwa sababu ni Mungu anasema. Sikiza kwanza 270, wewe umezaliwa katika Ukristo na mimi nimezaliwa katika Ukristo nikiwa Roman Catholic, nimesomea katika missionary school, lakini nilipofanya research nikaona hapana, hapa njia ambayo niko nayo imepotea. Kwa sababu kwa mfano wewe unajua Roman Catholic vizuri?
Hapana.
Lakini si unaijua?
Naijua.
Kuna sala ya Mariamu kule tulikuwa tunasoma, tunasema salamu Mariamu uliyejaa neema, Bwana yu pamoja nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote. Mariamu mtakatifu mama
wa Yesu.
Tulikuwa tunasema mama wa Mungu. Na ukitaka naweza kuletea hiyo vitabu. Niko nazo hata kwa nyumba. Lakini hata KBC asubuhi utaona. Lakini nilipokaa nikajiuliza hivi Mungu ako na mama? Nikaangalia Mungu kama atakuwa na mama, si afadhali kuabudu huyo mama yake? Kwa sababu mama na mtoto nani ako na nguvu? Si ni mama? Sasa nikaona hapana, hapa tunachezwa hapa. Hakuna Mungu ako na mama. Ndio nikaruka haraka haraka. Hebu sikiza habari.
Inasema na wanapoambiwa fateni aliyoteremsha Mwenyezi Mungu, husema bali tutafata yale tuliyowakuta naye baba zetu.
Na wanapoambiwa
Je, hata kama baba zao walikuwa hawafahamu chochote wala hawakuongoka, watawafata tu.
Wewe umekuwa Mkristo sio kwa sababu ya your choice, ni kwa sababu umezaliwa pale, na ndio umesema hivyo. Na watu wengi ni Wakristo kwa sababu wamezaliwa pale, not sio choice yao. Sasa unaulizwa hivi, ukizaliwa, kwa mfano mimi nizaliwe, nimepata mamangu ni mchawi na babangu ni mchawi, nitaendelea kuwa mchawi?
Hapana.
So Mungu amekupa akili, hajakuumba kama mnyama. Wewe unaona hii na hii. Sasa lazima uchague yale Mwenyezi Mungu amesema. Yale Mungu anasema ni gani? Sikiza Mungu anasemaje, 5:3 Qur'an. Ndio hii, haraka haraka baba.
5.
3 Qur'an.
Aya ya 3 inasema 5:3.
Haraka haraka baba.
Angalia huko baba. Ndio hii. Leo nimekukamilishieni dini yenu na nikakutimizieni neema yangu na nimekupendeleeni Uislamu uwe dini yenu.
Naye Mungu anasema amekupendelea wewe Uislamu uwe dini
yako.
Mungu anataka uwe Muislamu. Sasa ni wewe uchague.
Utakuwa.
Utafuata wazazi ama utafuata Mungu?
Kutokea hapo niko na swali.
Lete.
Je, kama mwanaume umeamua kuingia kwa Uislamu na bibi yako hataki, utamwacha wewe mwanamke uende wewe Muislamu ama utaingia tu kwa hiyo Uislamu na uendelee kukaa na huyo mwanamke?
Naam. Kwanza, kitu ya kwanza, kabla tujazungumzia mwanamke ama tujazungumzia yeyote, wewe ukifa utakufa na bibi yako?
Hapana. Hapana.
Asante. Kwanza okoa nafsi yako kabla ya bibi yako na watoto. Kwanza wewe uwe Muislamu. Sawa, eh? Ukiwa Muislamu kisha usome Uislamu, alafu mlinganie. Akikataa ongeza oa mke mwingine. Wewe hujamwambia umemfukuza, si yako na watoto wako na nini? Wewe mwambie mimi ni Muislamu na nimeoa mke mwingine, ndio huyu wangu Muislamu. Sasa wewe mimi nitakusaidia, kama ni watoto mimi nitawasomesha, because mtoto usimweke katika dhambi yako na nini yako na bibi yako, na nipata vizuri eh? Wewe oa mke mwingine, endelea. Lakini kwanza okoa nafsi yako. Nafsi yako sio kitu ya kwenda kubagaini na mamako ama babako. Nafsi yako unaiokoa wewe mwenyewe, kwa sababu hata babako akifa, wewe hutasema hata mimi nataka nikufe tuzikwe na yeye. Kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe mbele za Bwana, siku hiyo inakuja. Wewe hautaulizwa kwanza dhambi ya babako ama mamako, wala hautaulizwa dhambi ya bibi yako. Wewe utaulizwa ya Sasa kama wewe umeona ni haki, kwanza wewe nusuru nafsi yako.
yako.
Umenielewa?
Nimekuelewa.
Kwanza wewe kuwa Muislamu kwanza. Alafu hiyo ingine ndio utajua baadaye. Kwanza ukuwa wewe ni Muislamu ndio itakuja baadaye.
Nimesikia.
Umesikia?
Si uniruhusu nikimbie kazini basi.
Haya, kawaida. Haya, karibia. Wacha tusikie ya huyo. Dakika 3. Haya. Ana swali?
Wewe umesilimu.
Haya, kama ana swali hakuna shida. Kaka wanakuita nani?
Dakika ni 3.
Mimi naitwa Obi.
Obi.
Yeah.
Asante eh.
Sasa mimi nataka kuuliza hivi.
Naam.
Hizi dini zote Uislamu na Ukristo tumeletewa. Kabla hizi dini zikuja tulikuwa na dini zetu. Our great grandfathers and forefathers used to pray in our shrines. And what they be to see, mimi kama mimi naamini wale wa babu zangu watajajiwa kulingana na sheria zilikuwa hiyo time. Ni proof gani unaweza kunionyesha kwa vitendo saa hii ya kwamba hii dini yako ni ya haki kwa saa hii, ile proof bali na Quran kwa vitendo? Nataka uniprove na vitendo. Hiyo ni proof, nataka uniprove ya kwamba hii dini yako ni ya haki, sababu hata mimi naamini ya kwamba saa hii malaika anaweza, hata shetani anaweza kunitokezea saa hii na niambie avae nguo za kimalaika malaika hivi, aniambie, unajua shetani anaweza kujimanifest in many ways, aniambie mimi ni mtoto wa Mungu, but mimi naamini nafaa nimuulize, wewe ni malaika? Sawa, ni proof ya kwamba wewe ni malaika wa Mungu.
Asante, mimi nitakupuruvia hiyo, wala hiyo isikupe kazi kubwa. Na mimi nataka tu, unajua Yesu kuna wakati aliulizwa swali naye akauliza swali. Hebu nipruvie wewe uko na akili.
Mimi naweza kuprovia niko na akili kwa sababu
Nataka prove nizione.
nikuprove niko na akili.
Nione.
Kitu ya kwanza mimi najua niko na I'm using my five senses.
Nataka nizione hizo 5.
Ndio hizo nataka Yes, nataka kuprovia.
Sijaziona. Sasa hebu prove nione.
Najua hawa ni watu, hii ni microphone, niko na macho, naona huyu ameinama chini, huyu ni mic, ni pale kamera.
Hiyo haija prove kama uko na akili.
Najua hiyo ni sijapotea.
Mimi nataka ni prove niione. Nataka niione hiyo.
Sijapotea, najua hii ni nini, najua hii ni microphone. Najua hii ni kofia. Najua hii ni jacket.
Oh, na mimi najua kuna bingu na ndio hii, na najua kuna ngoja ndio hiyo sasa, kwa sababu mimi nimekuuliza hiyo ndio nikupuruvie venye ulikuwa unajua.
I'm not abnormal. Sasa tumeingia kwa mambo ya kiroho. Nataka
So umenionyesha ya binadamu unamuona. Na mimi ni Muislamu na prove Uislamu ni haki kwa sababu naona hizi bingu na najua kuna yule aliyeziumba akaziweka hapo na
wewe ni akili sasa. Knowledge. Hata shetani anajua hizi pia ziko.
kabisa, na mimi naziona na watu hata wazimu wanajua watu wako.
Basi.
Na wazimu hana akili. Na anajua watu wako.
Basi bado nimekuambia hivi, nimekuambia kitu moja hujanisikia vizuri bro. Nimekuambia shetani, mi kwanza naamini kutopingana kuhusu imani yangu. Shetani anaweza kujimanifest anionyeshe yeye ni malaika wa Mungu. Umenipata vizuri?
Ako wapi huyo shetani?
Nisikie kwanza, huwezi niambia kuna shetani wakati wewe dini yako nakwambia unajua kuna jini. Kwa hivyo unajua,
Lakini uliona
Jini sio shetani. Sikiza.
nisikie kwanza kidogo, unajua jini ni kiumbe. Tusiende hapo. Tunamaanisha hivi. Nataka uniprove ya kwamba hii dini yako ni ya haki kwa vitendo sasa hivi. Unanielewa? Kama huwezi ni prove hivyo, sitawezi kupingana ama kusemezana.
Kwa kitendo, unajua sasa sijakupata vizuri. Ndio nilikuwa nataka na wewe unipruvie kama uko na akili, nizione, nione venye ziko, kwa sababu ukiniambia wewe una dini.
Unajua mimi sina dini. Mimi sina dini kwanza.
Oh.
sasa unataka kujua
Sasa
Okay.
Uislamu ni nini?
nikiprove, nataka kujua ni dini ndio ni join.
Oh, unataka ujue kama ni dini.
Umenielewa? So sina dini, nataka uniprove kwa haki.
Oh, sasa sisi Waislamu tuna muongozo.
Umenielewa? Mimi nilizaliwa kwa dini, nilikuwa dini, lakini mimi nilijipata hapo, lakini sio mimi, sio sina.
Una dini.
Sasa nataka uniprove ndio nijue yako ni dini.
3:19 Qur'an. Tunakupruvia kwa maandiko.
Oh, kwa maandiko sisi. Ai.
Sasa mmeenda kwa maandiko.
Kwa sababu sasa ikija vitendo, mimi naenda na sujudu, napeleka uso chini kwa sababu ndio dini imenieleza hivyo.
Maandiko vitendo.
Kwanza
Vitendo vingine nafanya vitendo vizuri. Hiyo ni siri yangu na Mola wangu.
na hakuna miujiza.
Miujiza, kwani kuna miujiza inafanywa?
Twende kwa maandiko ndio toke hapo.
Goja kidogo. Kwani kuna miujiza inafanyika?
Nimekuuliza hakuna miujiza. Mimi ndio nimekuuliza swali.
Miujiza mimi siwezi fanya miujiza kwa sababu anayefanya miujiza 40:78 Qur'ani.
Sasa utaniuliza tena swali.
Kwanza nikutoe hapo kwa miujiza.
Tuende hapo turudi.
Wewe alafu nikuonyeshe kwa dini.
40.
Yes.
Oh, ulikuwa unadhani mimi pia nauza maji ile ya watu ati watajirike?
Hakuna maji ya Jordan.
Ay, ati naambia watu touch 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 wanaanguka. Hakuna, sikiza.
20, 40, 40,
Acha nimalize hii swali. 40:78 Qur'ani haraka haraka.
Niko swali ya mwisho.
78. Usijali, utauliza 78 sema.
Ile ya bibi ile nilikuwa nakuuliza.
Wallahi nini ndakujibu saa hii.
Unijibu swali.
Inasema hivi 78, na kwa yakini tuliwatuma mitume kabla yako, wengi katika hawa tumekusimulia majina yao na habari zao, na wengine hatukukusimulia.
Haraka haraka baba.
Na haikuwa kwa mtume yoyote, na haikuwa kwa mtume yoyote kuleta muujiza wowote ila kwa idhini ya Mwenyezi Mungu.
Basi Mungu ndo anafanya miujiza.
Kwa hivyo hii yenye tuko nayo Kenya dunia mzima ni uongo.
Ah, hii ni feki. Hii tuko nayo. Leta hiyo Biblia haraka haraka. Nani ako na Biblia? Hii tuko nayo ni feki.
Kwa hivyo
Hii ni feki.
Hii ni feki tuko nayo.
Kwa hivyo hata mawazimu.
Ah, 24 24. Hii ni feki.
Wazimu hafai kupona.
Ah, hii ni feki. 24 24. Ah, wacha tumuonyeshe. Hii ni feki 24 24. Mathayo.
24 Mathayo.
Yesu alikuwa amesema hii ni ya uongo bana.
Ametueleza.
Wewe ulionaje kipofu amefunguliwa macho leo, anaambiwa receive, fungua macho, anafungua hivi macho. Anaulizwa ili tujue unaona ile ni rangi gani? Anasema ile ni red. Red. Alijuaje ni red wakati mimi niko na macho nilichapwa na mwalimu ndio nijue tofauti ya red na green kwa shule? Yeye amejuaje amefunguliwa macho saa hii na akajua hii ni green?
Hiyo hiyo ujue.
Na amejuaje wakati mimi nilichapwa ndio nijue na niko na macho? Tulia, 24 24 ndakuja huko.
Nimeona kidogo tu pia, nimeona jamaa akiwa ya jamaa fulani rafiki yangu akiruka kichwa Muislamu na akapelekwa akasomewa Quran. Nikaona miujiza amepona. Nyinyi mnaniambia kuna miujiza. Sasa mimi sijui hapo ndio kuna shida.
Sikiza vizuri, sikiza hiyo ndio hiyo na wacha tu nini kidogo tu. Ngoja hata hiyo tunamaliza. Wacha nini nikueleze, wacha nikueleze. Ile mtu ameenda amesomewa Qur'ani, alikuwa wazimu akapona, ile ni shifa amepewa na Mungu. Kwa sababu anayefanya miujiza ni Mungu, sio binadamu kuja kuhadaa wale wengine. Sisi Waislamu ukiwa na matatizo tunamstakia Mungu, Mungu akuondolee yale matatizo. Sio sisi tuseme tunafanya miujiza, tunaponya wagonjwa. Waislamu hata kuna watu wamepona, wako na kansa, wako na nini, anaenda anasomewa, kisha akienda kuangaliwa na daktari amepona kwa uwezo wa Mungu. Sio shekhe aondoke aanze kutembea huku, mimi naponyesha kansa, atakula viboko, kwa sababu hiyo ni mchezo ya wizi anataka. Aliyemponyesha huyo mtu ni Mungu. Sisi kazi yetu ni kuambia Mungu, ya Rabbi, huyu mja wako ana hii matatizo na hii, mpe afya. Akipona, hiyo uwezo ni ya Mungu, utukufu unarudi kwa Mungu, sio wizi. Tulia kwanza. Hawa wanaofanya Wakristo unasikia receive, sikiza.
Hawa wana receive, sikiza. Inasema kwa maana watatokea Makristo wa uongo na manabii wa uongo.
Hawa manabii wa uongo watafanyaje? Teremka.
Nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama ya makini hata walio wateule.
Unasikia, wanatoa ishara kubwa na maajabu kupoteza hata wale walio wateule, kwa sababu kazi yao ndio hiyo, kupoteza. Na ukifanya muujiza kwa jina la Yesu unaenda motoni.
Kweli.
Una habari? 7:21, wewe haraka haraka baba, achana huo. 7:21.
Mathayo.
7:21 haya mwisho. Ukifanya kwa jina la Yesu unaenda motoni. Sikiza 7:21. Tena Yesu ana sikiza habari.
Mwenyezi Mungu.
Jina la Mungu. Na ndio Yesu alikuwa anafanya kwa jina la Mungu. Yesu alipoenda kwa Lazaro kumfufua, muda ndio imeenda, ningekusomea kwa Yohana. Aliinua mikono akasema, utukufu wako na uwezo wako Mungu ufanyike. Sio uwezo wangu ufanyike, uwezo wa Mungu. So Yesu alifanya muujiza kwa uwezo wa Mungu, sio uwezo wake. Nasikia vizuri? Sikiza 7:21 haraka haraka Mathayo.
Inasema hivi, si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya muujiza mingi? Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajui nyinyi kamwe, ondokeni kwangu nyinyi watendao maovu.
Allah, hawa watu wanamstakia Yesu. Wewe Yesu, hatukufanya unabii kwa jina lako. In the name of Jesus, watu wanafanya miujiza. Yesu anawaambia mulikuwa mnafanya Maovu, kwa sababu ukifanya muujiza unafaa kufanya kwa jina la Mungu, sio jina la Yesu.
Maovu.
Yesu akiponya aliponya kwa jina la Mungu, sio jina lake. Hapana, kwa sababu anaifanya miujiza ni Mungu. Nyinyi mmegeuza haki mkaingia kwa bati. Tunakimbia kwenda kusali.
Na nilikuwa nataka kukamilisha hivi.
Tunakimbia kwenda kusali.
Naomba unikamilishie kwa kudhibitisha through Biblia mahali imesema kuwa ikimalizia kwamba Uislamu ndio dini ya mwisho. Hiyo tu. Hiyo tu. Mahali Biblia imesema.
Biblia ikisema Uislamu ndio dini ya mwisho.
Hiyo tu, mimi sina maneno mengi. Hiyo tu.
Sio kusema ati Uislamu sio kusema
Mnithibitishie mahali. Unajua, mnithibitishie mahali. Mimi nimesoma kidogo mambo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni hizo vitu nimesoma kutoka Mecca to Madina, Hijra, hizo vitu. Sasa nataka mahali Biblia inanikamilishia kuwa Uislamu ndio dini ya haki na nifuate Uislamu. Biblia.
Sina hapo, mimi sijui.
Asante, swali nzuri sana lakini tunamalizia tukienda.
Hiyo tu sijamkamilisha hiyo.
Sikiza, Uislamu kama umesoma Uislamu kwa Kiswahili, Uislamu ni Kiislamu, ni Kiarabu. Islam ni Kiarabu. Kwa Kiswahili unaitafsiri aje?
Uislamu.
Kwa Kiswahili ni kunyenyekea,
Mimi sasa hapo sielewi.
Unyenyekevu.
ama ujui ni kuonyeshe?
Sijui hapo siwezi jua, lakini mimi najua mtu akisema asalamu alaykum anamaanisha amani iwe nanyi.
Uislamu ni kunyenyekea. Hiyo ni nini?
Hiyo ndio najua.
Lakini Uislamu maana yake ni kunyenyekea kwa amri za Mwenyezi Mungu. 11:29 ya aya ya mwisho. Kia Yesu anatangaza Uislamu. 29.
11:29 Mathayo.
Haraka haraka.
Angalia baba, Yesu ni Muislamu.
Haraka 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 haraka.
Yesu anasema hivi, jitieni nira yangu, jitieni nira yangu, mujifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Africa Bible, eh?
Sikiza, Yesu anasema
Unajua hapo kwa Uislamu hapo nataka niseme mpatie mahali inasema,
Mnyenyekevu wa moyo.
Uislamu.
yani dini niliyoachia mwisho ni hii. Sababu mimi najua hapa kuna mahali inasema St Peters ya kwamba kwamba nyumba itajengwa ambayo itakaibomoka kwa St Peters. Kwa unafikiri somewhere in the New Testament, right?
Hiyo sina, lakini muda
Now I want you to help me understand where it leads to.
Muda.
hakuna shida, muda nayo imekimbia. Hii unaamini hii ni nini hii? Hii ni Biblia.
Ni Biblia tu, Biblia ya Kiafrika. Sijui ni King James ama ni gani?
African Bible.
Hii ni Biblia ya Kiafrika, African Bible.
African Bible.
Hii sijaona lakini.
Sio ya kizungu.
Sijaona lakini.
Ndio hujasoma soma.
Sijaiona hii.
Sasa Biblia ni Biblia wanatambua Uislamu.
Ya Katoliki sasa mimi siamini sababu mimi ni SDA. Katoliki iko na vitu wanaongeza mbele. So hii
Goja kwanza.
Sasa ngoja ongeza hii.
siamini.
Goja.
Si umenielewa? Mimi nasoma King James Version only.
Hakuna shida. Hakuna shida, hakuna shida, hakuna shida. Hakuna shida. Mimi nataka ni wewe ni wa SDA.
Nafikiri umenielewa. Seventh Day Adventist.
SDA imeanzishwa na mwanamke anaitwa Ellen G.
Ellen G. White.
White ambaye ameanzisha Michigan, America, si ndio?
Thank you.
Yesu alikanyaga Amerika?
Yesu akanyaga Marekani.
Oh, lakini headquarter yenu iko Oh, sasa nyinyi mnafuata wazungu.
Iko Marekani, Michigan. Si
Fuateni Yesu. Kwa nini kanisa yenu haiko headquarter Israeli?
hata Yesu alikuwa mzungu.
Oh, Yesu alikuwa mzungu.
Ndio.
Ai. Sasa unaona mnatudanganyanga Yesu alikuwa Mwisraeli.
Kwa sababu
Kumbe Yesu mzungu.
Biblia
Wacha tumalizie, takuja kesho. Angalia, sawa.
inasema
Sawa. Yesu mzungu, Yesu mzungu.
Myahudi 90% of the total Europeans in Europe are Jews. Hata Russia nini hao wote, ambapo Yesu yeye mwenyewe ni Jew. Na unakuja unaambiwa hivi ya kwamba sisi wa Afrika Yesu alikuja kwa Israeli, wakamkataa na akasema injili enda kwa watu wa mataifa.
Kumbe ni mzungu.
Mimi ni mtu wa mataifa. I'm not a Jew.
Hakumkataa. Yesu hajai kukataliwa na Wayahudi.
I'm a black person. Mimi natumia historia na
Wacha nimalize hiyo moja. 8:31 haraka haraka 8:31. Yesu ati ni mzungu. Na ndio unaona tuna kabisa.
Yesu hakuwa mweusi kama mimi. Jesus was a Jew.
Karibia hapa tumalizie hiyo moja tu, hiyo moja tu.
And a Jew, Jew and American wote ni Jews.
Hiyo moja tu.
8:31.
Goja, wala usinini sana.
Mambo ya kitambo ya Queen Sheba account mpaka the sea.
Time angalia time nayo imetukimbiza, tunakimbia kwenda kusali.
Mimi nimesema hiyo ni nakuwekea history mpaka nini?
Sijui Tuesday utakuwa hapa, tulia. Usiwe nini. Wewe umesema hivi, wewe umesema hivi Yesu alikataliwa na Wayahudi na utanipatia hiyo aya.
Jesus was a Jew. Wayahudi.
Sikiza, kwa sababu Yesu alikubaliwa na Wayahudi 8:31 Yohana, haraka haraka. Wewe usidudanganye.
8.
Yesu alikubaliwa na Wayahudi na Yesu sio mzungu. Na ndio nimeshangaa huwa nyinyi mnachora kabisa.
Sisi ni watu wa mataifa. We are the people of nations, we are not Jews.
Sawa, kabisa usiongee sana.
Mimi si Mwisraeli bro.
Ndio nasema hivi, ndio nyinyi huwa mnachora Yesu ni mweupe, mnachora Mariamu ni mweupe, malaika ni weupe, lakini shetani ni mweusi kama mimi na wewe.
Na Yesu ni Muislamu.
Oh, sikuwa najua mlitoa wapi hiyo.
Hata ndio maana
So sisi wa Afrika tumetokana na mashetani, wazungu na 8:31.
wakati wa Musa tuliambiwa tuamini kuwapitia kwa nyoka ya shaba tutapona.
Haya, sawa.
Haya, angalia.
8:31.
Ni Waisraeli waliambiwa, sio wewe.
Haraka sikiza Wayahudi.
Sasa umekuja vizuri.
Inasema hivi.
Alafu huyu angekuja mapema bana. Alikaa hapa na ana maswali mazuri, anakuja retu wakati tunaenda kusali. 8:31 haraka haraka.
Basi Yesu akawaambia wale
Ndio.
Wayahudi waliomwamini.
Kumbe Wayahudi walimwamini nani?
Wale umesikia vile anasema wale Wayahudi waliomwamini.
So Yesu
Sema walio inamaanisha kuna wasio. Unajua nataka unisomee nini?
asante.
I want you to elaborate and expound.
Goja. Nataka tuende na wewe vizuri.
And usomee haya yote.
Nataka tuende na wewe vizuri.
Walio, sio wali, walio.
Muamini hawakumwamini. Kuna wale waliomwamini.
Sema wale wa Kisii walio ni wale walio.
Wala sasa usiende mbali, usiende mbali. Mimi nataka nikuelewe hivi, nikuelewe. Ngoja, wewe ulituambia kuna Wayahudi Yesu, wewe ulisema hivi, statement yako usibadilishe statement. Sasa hii ndio umesema wengi. Tulia Kariuki, ni dili na huyu. Mimi ni samuelewa. Tulia kabla Hakuna shida.
To come back as a
Wewe umesema hivi, Wayahudi walimkataa ndio Yesu akaja kwa watu wa mataifa.
Injili.
Tupatie hiyo andiko.
Injili. Mimi
Yesu alikataliwa na Wayahudi kwa sababu mimi nimetoa wale
Sasa hivi naweza kukuprove hivi ya kwamba hata Jews to date wao wenyewe, siwezi kukufungulia verse hii nimesahau, lakini hata to date hawa Jews wenyewe nisikie kidogo pia.
Sawa. Kama umesahau utakuja nini
Hata Jews wenyewe wanaamini Yesu alikuwa anafaa kuja kama king.
Oh, asante.
Sasa unaelewa?
Haya.
Na Yesu alikuja kama nani?
Kama nani?
Kama mtu ya kawaida tu.
Oh, so hakuwa king.
So hakuja kama king, hakuja kama So wao wanangoja Yesu akuje.
Kwa hivyo alikuja na
Sawa sawa. Sawa.
Anakuja akiwa king, eh?
Sawa.